Mbinguni imesonga, ndugu changamka, ujiandae, Bwana wetu Yesu yu karibu kuja. Ndugu simama, uwe imara katika imani.
Safari ya mbinguni,
Safari ya mbinguni imesonga, ndugu changamka, ujiandae, Bwana wetu Yesu
Baba we, wewe yu karibu kuja, e Baba.
yu karibu kuja. Ndugu simama, uwe imara katika imani.
Oh, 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 eh. Japo vita ni kali, mimi
Japo vita ni kali, najipa moyo, najua siku moja vita itakwisha, nitafutwa machozi
najua nitafutwa machozi na Baba, dhiki mateso,
na Baba yangu, mateso na shida zote nitazisahau.
japo vita ni kali, najipa moyo, najua siku moja vita itakwisha, nitafutwa na Baba yangu, dhiki mateso.
Japo vita ni kali, najipa moyo, najua siku moja vita itakwisha, nitafutwa machozi na Baba yangu, mateso na shida zote nitazisahau.
Oh, Baba nisaidie, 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 oh Yesu, Baba nakuomba, nisaidie,
Nisaidie, nisaidie Baba, imara katika imani siku zote. Nakuomba nisaidie Baba, nishinde vita ya dunia hii kwa amani.
nisaidie Baba, Yesu nijaze nguvu za Roho wako, niwezeshe.
Nijaze nguvu za Roho wako Baba, aniwezeshe kupigana vita kwa amani.
Baba nisaidie, Nijaze, Yesu nijaze, nijaze, aniwezeshe.
Nijaze nguvu za Roho wako Baba, aniwezeshe kupigana vita kwa amani.
Amen.
Oh, ah. Tunapiga simu wapi?
Mpe simu yangu Butati, pengine kuna kitu ataongea. Natafuta faraja ya moyo wangu, maumivu makali yananitesa.
Kigoma tunaimba.
Muhereze simu yanje Butati, hamwe halicho yogamba.
Aha.
Natafuta faraja ya moyo wangu, dharau zimezidi naumia, sababu ya umaskini nadharauliwa.
Sababu ya nini? Mpaka mchumba wangu
Mchumba wangu kapewa rafiki yangu aliyesema umasikini haufai, na muunga mkono yamenitokea.
nateseka, nateseka.
Nateseka moyo wangu kwa dharau, ndiyo maana napiga simu Kigoma.
Ndiyo maana Kigoma tunaimba
Muhereze simu yanje Butati, hamwe halicho yogamba.
hamwe.
Natafuta faraja kwa mtumishi wa Mungu Butati, kuna nini utaongea juu yangu?
Sikia,
Kuna kipindi unapita, hata watu wakikutazama wanakuona hutoinuka tena. Kuna kipindi unapita, hata ndugu wakikutazama wanakudharau, wanajua ni mwisho wako.
wanainuka wanasemaje?
Wameinuka wanasema ati mkufuru Mungu ufe, Mungu gani mbona akusaidii? Wameinuka wanasema ati mkufuru Mungu ufe, Mungu gani mbona akusaidii?
Unawaambiaje?
Leo waambie, waambie nina Mungu ataniinua, mtaniheshimu.
Oh. Unawaelezaje?
Leo waeleze, waeleze nina Mungu ataniinua, mtaniheshimu.
Oh. Mtu wa Tanga usimwache nani?
Wewe usimwache Mungu, wewe mtazame Mungu.
Usimwache Mungu we. Usimwache Mungu.
Wewe usimwache Mungu, wewe mtazame Mungu.
Usimwache Mungu we. Moja mbili tunaimba.
Wakati wako ukifika wewe waliokona una thamani,
Hey.
wakati wako ukifika wewe waliosema hutoinuka,
Na iwe kama unavyoimba kwa jina.
wakati wako ukifika wewe waliosema ni mwisho wako,
Hey.
wakati wako ukifika wewe waliosema hutofanikiwa,
Wangapi wanaamini watainuliwa asubuhi ya leo? Aye, aye.
acha leo wakuone wanavyokuonaga, wakati wa Mungu utaongea. Acha leo wakuite majina mabaya mabaya, wakati wa Mungu utaongea. Wanaokuita mlala hoi watazame nyamanza, hao ndio watakuita bosi kesho.
Watakuita bosi,
Wanaokuita fukara watazame nyamanza, hao ndio watakupigia magoti kesho.
watakupigia magoti kesho.
Hata Yusufu alikuwa house boy, wakati wa Mungu alikuwa waziri mkuu.
Usimwache nani wewe?
Wewe usimwache Mungu, wewe mtazame Mungu.
Usimwache Mungu we. Watu wa Tanga usimwache nani?
Wewe usimwache Mungu, wewe mtazame Mungu.
Usimwache Mungu we. Moja mbili, imba.
Wakati wako ukifika wewe Amani.
Watakuheshimu
Hey.
Wakati wako ukifika wewe,
wakuinuliwa na Mungu,
waliosema hutoinuka,
watakuheshimu
Hey.
wakati wako ukifika wewe,
wakuinuliwa na Mungu,
Na iwe kwako asubuhi ya leo.
waliosema ni mwisho wako,
watakuheshimu tu,
wakati wako ukifika wewe,
wakuinuliwa na Mungu,
waliosema hutofanikiwa.
Hutofanikiwa.
watakuheshimu tu.
Ongeza kigelegele cha mafanikio, cha mafanikio, cha mafanikio, cha kuinuliwa. Aiye. Chapia Yesu makofi yetu. Wa wa wa. Vigelegele kwa Yesu, haleluya. Aiye, ye.
Haleluya. Alikuwa anamuuliza, je, hii inatosha? Anampimia tena, anampimia tena, mpaka ikawa mto usioweza kuvukika. Mimi shauku yangu natamani anijaze, niwe uzima kwa wengine. Haleluya. Yes, yes. Karabasaya ndararabos. Nina haja na wewe Yesu. Oh yes. Nina haja na wewe Bwana. Nina haja na wewe. Nina haja na wewe, ewe Roho Takatifu. Nina kiu na wewe, ewe Roho Takatifu. Nina haja na wewe, ewe Roho Takatifu. Nina kiu na wewe, ewe Roho Takatifu. Nijaze, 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 nijaze. Mwambie Yesu, nina haja na wewe Bwana. Nina haja na wewe, ewe Roho Takatifu. Nina kiu na wewe, nina
Jina lako kwa ajili ya uaminifu katikati ya maisha yetu. Jehova, Mfalme, Mungu mkuu, umetenda mambo mema katikati yetu Mfalme. Wewe ni Mungu mzuri, Bwana mwema katikati yetu. Unatulisha neno lako la uzima, unatubariki maisha yetu Jehova, unatuinua upya Bwana. Wewe ni Mungu mzuri, tunalishangilia jina lako, tunasema hakuna aliye kama wewe, Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, uliyeketi mahali pa juu palipoinuka, Mungu mwenye uwezo, unayebadilisha Bwana, Mungu unayeheshimisha wale ambao wanaonekana dhaifu kupitia neno lako Bwana, unaenda kufariji Jehova, unaenda kuinua upya, unaenda kujaza neno lako katikati ya watu wako Bwana, waliovunjika mioyo unaenda kuwaganga upya, waliokata tamaa wanaenda kuinuliwa upya kupitia neno lako la mchana leo. Wewe ni Mungu mzuri, tumekupenda, tunakutegemea Bwana. Umebadilisha maisha yetu Bwana, umetupa kibali kipya, umetupa neema mpya Bwana, yasiyowezekana yamewezekana kupitia neno lako Bwana. Tuko tayari kusikia ujumbe wa neno lako, tuko tayari Bwana kulishwa neno lako Mungu, tuko tayari kunyenyekea chini ya mkono wako Bwana. Ee Mungu, tunakuhitaji mahali hapa, tunahitaji Roho wako Mtakatifu katikati ya ibada hii, katikati ya mtumishi wako anaenda kusimama kusema na watu wako Bwana. Wewe Mungu ukaseme nasi kupitia jina takatifu lako Yesu, amen. Hai. Haleluya, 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 haleluya. Amen.
Asante, naomba tuketi tafadhali. Tunamshukuru Mungu sana kwa siku yetu ya tatu. Tunamaliza na tunahitimisha semina yetu jioni ya leo kwenye ibada ya maombi na maombezi. Kwa wale ambao tumekuwa kwa siku hizi tatu kuanzia Ijumaa jioni, Jumamosi jioni na yani kwa maana ya jana, tuna hatua fulani tumekwenda ambayo Mungu ametusaidia. Kwa wewe ambaye ulikuwa labda umezidiwa kwa namna moja ama nyingine, bado tunakutakia baraka za Bwana. Hatuna sababu ya kukulaumu, tunajua inawezekana. Lakini leo nataka tuende mahali fulani, tumalizie kipengele cha mwisho leo kabla ya ibada ya jioni. Ibada ya jioni, mwinjilisti Larson najua moyo wake umejaa neno la kutosha, kwa hiyo ninaamini tutabarikiwa. Nataka mimi nifunge asubuhi ya leo katika kipengele hiki ambacho tutakuwa tunahitimisha katika somo hili. Wale ambao mlikuwepo tulijifunza habari hizo, lakini leo jana mwishoni niligusia faida za Roho Mtakatifu nikasema kwa kifupi. Sasa asubuhi hii au mchana huu, andika vizuri, kamata vizuri. Nataka nizungumzie baadhi ya mambo ambayo yanatusaidia sisi kumtaka Roho Mtakatifu. Yako mengi, lakini haya ni baadhi yananifanya mimi nimtake sana Roho Mtakatifu. Jambo la kwanza, kwa nini tunamhitaji Roho Mtakatifu katika maisha yetu ya Ukristo? Jambo la kwanza, yeye Roho Mtakatifu hutujenga sisi kiroho. Jambo la kwanza, Roho Mtakatifu hutujenga sisi kiroho. Alafu jambo la pili, Roho Mtakatifu tukiwa naye katika maisha yetu humtukuza Yesu Kristo. Hiyo ndio sababu natufanya sisi tunamtaka Roho Mtakatifu. Kwanza, hutujenga sisi wenyewe kiroho. Jambo la pili, Roho Mtakatifu ndani yetu humtukuza Yesu Kristo. Alafu jambo la tatu, kwa nini tunamhitaji Roho Mtakatifu? Ni kwa sababu hutupatia ufunuo. Yani hatukai gizani. Roho Mtakatifu anatupatia nini? Ufunuo. Tunakuwa tunajua mambo kabla hayajatokea. Kwa hiyo ndio maana tunamhitaji Roho Mtakatifu. Jambo la nne leo tunalomhitaji Roho Mtakatifu ni kwa sababu tunahubiri au tunatumika katika nguvu za Mungu. Tunatumika au tunahubiri katika nguvu za Mungu. Hiyo maana yake ni ishara, miujiza na mambo yanayotofautiana na hali za kibinadamu. Kwa hiyo nitazungumzia mambo muhimu manne leo yanayotufanya tunamhitaji Roho Mtakatifu, yatakayokufanya wewe umhitaji Roho Mtakatifu, yanayonifanya mimi nishindwe kutoka kwenye eneo hili kwa sababu nimegundua na nimeona hiyo ni faida kwangu na katika maisha yangu. Jambo la kwanza ni kwa sababu Roho Mtakatifu hunijenga, hunijenga mimi, roho yangu, hunijenga imani yangu, huifanya imani yangu ikawa imejengeka. Jambo la pili, Roho Mtakatifu akiwa ndani ya maisha yangu hatukuzi kitu kingine, anamtukuza nani? Anamtukuza Yesu Kristo. Na jambo la tatu, Roho Mtakatifu hunipa ufunuo. Unaona, ninakuwa na ufunuo, yani sikai gizani.
Na unajua hii ukiwa nayo inakusaidia mtu hata kutisha hata kudanganya, utakuwa unaelewa. Tulipoanza mwaka huu tulisema ya kwamba huu ni mwaka wa mambo mapya, yale yaliyopita yameishahubiriwa, tunahubiri mambo yatakayofanya nini? Yatakayotokea. Kwa hiyo tunakuwa na ufunuo, tunakuwa na revelation mapema kabisa ya kujua kitu kitakachotokea kabla. Lakini jambo la nne, Roho Mtakatifu hutusaidia kuhudumu katika nguvu na uwezo. Ishara, maajabu na miujiza inatendeka kupitia Roho Mtakatifu. Tunapohubiri, hata kama ishara za kimwili zisionekane, lakini uwepo wa Mungu, nguvu ya Mungu, mamlaka ya Mungu inafanya kazi mahali pale. Hayo mambo manne yananifanya niwe na hamu nimtake Roho Mtakatifu, nimtamani Roho Mtakatifu, nimfanye Roho Mtakatifu kuwa familia ya maisha yangu, nimfanye Roho Mtakatifu kuwa msaada wa maisha yangu. Katika umri wa miaka 45 ya wokovu, kama kuna kitu kimenisaidia ni Roho Mtakatifu peke yake. Nasema ni Roho Mtakatifu peke yake. Nimepita kwa safari hiyo, nimeenda shule za Biblia, nimeenda kwenye vyuo vya Biblia na ninaendelea kusoma vyuo vya Biblia. Sio kwamba ni vibaya, vinanisaidia kunipa maarifa fulani ya kuelewa ya kwamba huyu ni Herode wangapi, huyu ni Herode wangapi, huyu ni Herode wangapi. Vinanisaidia kujua historia ya kwamba Yerusalemu iko wapi. Vinanisaidia kujua mambo ya Agano la Kale na Agano Jipya. Vinanisaidia kuelewa namna hiyo. Lakini msaada wangu wote, maisha yangu yote, nguvu yangu yote, tumaini langu lote, mwenendo wangu wote, huduma yangu yote ni nguvu ya Roho Mtakatifu katika maisha yangu. Roho Mtakatifu ndiye msaada mkubwa sana. Ukisikia historia ya kanisa, watu wote walitembea katika nguvu ya Roho Mtakatifu. Ukisikia historia ya Biblia, watu wote waliotumika walitumika na nguvu ya Roho Mtakatifu. Ukichanganya elimu waliokuwa nayo, ufahamu waliokuwa nayo, lakini Roho Mtakatifu ndio ilikuwa kazi kubwa katika maisha yao. Unamwangaliaje mtu kama Samson? Kabla hajazaliwa, Roho Mtakatifu anatoa ufunuo, anamwambia mama yake Samson, utazaa mtoto, huyo mtoto atakuwa mnadhiri wa Mungu, wembe hautapita kichwani mwake, atatoka kuwakomboa watu wa taifa la Israeli. Na maandiko yanasema yule mama anapomzaa yule mtoto, mtoto huyo anajazwa Roho Mtakatifu tangu tumboni kwa mamaye. Anapokuwa, uweza na nguvu ya Roho Mtakatifu inatembea katika maisha yake. Wamkosaje Roho Mtakatifu mshirika mwenzangu? Unamkosaje Roho Mtakatifu mtumishi mwenzangu? Unamkosaje Roho Mtakatifu mwamini ambaye unatamani kutembea katika wimbi la moto, wimbi la maji, wimbi la ule mto usiovukika? Unamhitaji Roho Mtakatifu kwa namna isiyo ya kawaida. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Haleluya. Mwambie jirani yako namhitaji Roho Mtakatifu asubuhi ya leo. Mwambie ninamhitaji Roho Mtakatifu tena asubuhi ya leo. Roho Mtakatifu anatuwezesha, hatukati tamaa, hatuchoki. Ukiwa na Roho Mtakatifu hutembei katika nguvu ya kawaida. Ndugu yetu Butati alikuwa kwenye mikutano juzi, ametoka kwenye mkutano na vijana wamesafiri usiku, asubuhi yuko hapa, amefika hapa, tumeendelea nao, anaondoka jioni ya leo, kesho anaendelea na mikutano. Si nguvu za kawaida. Kama ni nguvu za kawaida utafika mahali utachoka. Navyokuambia hivi, ninaanza mkutano Jumanne pale Dar es Salaam mpaka Jumapili. Na nimekuwa na mkutano na ninyi hapa siku tatu nafanya semina, na ninaanza mkutano mkubwa kule Dar es Salaam kuanzia Jumanne mpaka Jumapili. Na wiki linalofuata ninaendelea. Ni kitu gani ambacho kinaweza kunisaidia? Si kitu kingine, ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Ni uweza wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anatusaidia mambo mengi sana, lakini leo tuna mambo manne. Jambo la kwanza, hutujenga. Yaani hizo ndio faida tunazompenda Roho Mtakatifu, anatujenga. Anatujenga sawa sawa. Haya bwana, asante sana. Zamani nilikuwa nawarudisha, lakini siku hizi Roho Mtakatifu amenipa neema. Mungu wetu apewe sifa. Unaweza ukafunga kisima cha unaweza ukafunga ile chupa ya mafuta isimimine maji, si ndio? Wewe Mungu ana njia nyingi, Mungu ana masharti, ana taratibu nyingi sana. Asante sana. Aya. Namba moja. Tuanze kwanza Zaburi, au wale mliokuwa mpo tusome kitabu kile cha tulianza jana, tulianza juzi, Ezekiel 44. Naenda taratibu, andika vizuri, haya mambo yatakusaidia sana sana. Mimi yamenisaidia katika maisha haya ya kiroho. Tutaanza Zaburi 47, alafu tutasoma mstari wa kwanza mpaka mstari wa 5, alafu tutakwenda kitabu cha Zaburi Ezekiel 47 mstari wa kwanza mpaka wa 5, Ezekiel 47 mstari wa kwanza mpaka wa 5, Zaburi 105 na mstari wa 4, Matendo ya Mitume 1:8. Nitaenda vizuri hatua kwa hatua, nataka ya mambo uyashike vizuri yakusaidie, na wala sitakuchukulia muda wako mwingi sana. Sasa ni saa 6 kasoro dakika 10. Nataka nikuambie kabla ya saa 7 kasoro tutakuwa tumemaliza ibada yetu mchana wa leo. Tujiandae na mambo tulionayo. Baadaye akanileta tena mpaka lango la nyuma la nyumba, na tazama maji yalitoka chini ya kizingiti cha nyumba kwa njia ya mashariki, maana upande wa mbele wa nyumba uelekeao upande wa mashariki. Nayo maji yakashuka toka chini ya upande wa kuume wa nyumba, upande wa kusini wa madhabahu. Ndipo akanileta nje kwa njia ya lango upande wa kaskazini, akanizungusha kwa njia ya nje mpaka lango la nje kwa njia yake inayoelekea mashariki. Na tazama maji yalitoka upande wa kuume. Na alipotoka mtu yule mwenye uzi wa kupima mkononi mwake kwenda mashariki, akapima dhiraa 1000. Kisha akapima dhiraa 1000, akanivusha maji yale, maji yakafika mpaka kwenye viwiko vya miguu. Kisha akapima dhiraa 1000, akanivusha maji yale yakafika mpaka magotini. Kisha akapima dhiraa 1000, akanivusha maji yale yakafika mpaka viunoni. Kisha akapima dhiraa 1000, yakawa mto nisioweza kuvuka, maana maji yamezidi, maji ya kuogelea, mto usiozimika. Zaburi 105 mstari wake wa 4. Biblia inasema, mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Matendo ya Mitume 1 mstari wa 8. Lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu kuanzia Yerusalemu, Uyahudi, Samaria na hata mwisho wa nchi. Lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Roho Mtakatifu hutujenga. Huyu Roho Mtakatifu anatujengaje? Tunaponena kwa lugha, Roho Mtakatifu hutusaidia kuomba kama atakavyo Mungu. Tuliangalia jana. Mtumishi mmoja wa Mungu alisaidia kusoma mistari hiyo. Hilo ni jambo la kwanza. Tutaangalia kipengele cha kwanza. Kipengele cha kwanza, tafadhali soma haraka tutoke hapo. Warumi 8 mstari wa 26 na 27.
Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi ipasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa.
Kwa hiyo tunapoomba kwa njia ya Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anatusaidia kutujenga. Mwandishi anasema kwa sababu huyu Roho Mtakatifu huomba kwa kuugua kusikoweza kutamka, lakini pia anasema huomba kama apendavyo Mungu mwenyewe. Kwa hiyo unaona faida hii ya kutujenga. Roho Mtakatifu anatujenga, anatujenga. Nafsi zetu zinajengwa, roho yetu inajengwa, kwa sababu wakati mwingine mimi naweza nikapenda kuwaombea watu fulani fulani, wewe unaweza ukapenda kuwaombea watu fulani fulani, lakini ukiingia katika ulimwengu wa roho, unapoomba kwa kunena kwa lugha, wewe Roho Mtakatifu anakusaidia sasa, kwa sababu anajua wewe na ndugu yako ni mwili mmoja, anaweza akakupa namna ya kuombea mtu mwingine pasipo wewe kujua. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anatusaidia kutujenga, anatusaidia sisi kujenga. Bii yake kunena kwa lugha ni kujijenga kiroho. Sisi tunaendelea kujijenga kiroho. Yuda mlango wa kwanza mstari wa 20, tafadhali soma Yuda 1:20.
Bali ninyi wapenzi, mkijijenga juu ya imani yenu iliyo takatifu sana, na kuomba katika Roho Mtakatifu.
Bali ninyi wapenzi, bali ninyi wapenzi, mkijijenga juu ya imani yenu iliyo takatifu sana na kuomba katika nini? Katika Roho Mtakatifu. Mkijijenga katika imani yenu iliyo takatifu.
Na mkiomba katika Roho Mtakatifu, bali ninyi wapenzi mkijijenga katika imani yenu iliyo takatifu sana, na mkiomba katika Roho Mtakatifu. Naona Roho Mtakatifu ananiwezesha mimi kunijenga, kuijenga nafsi yangu, kuijenga imani yangu, ili imani yangu iendelee katika utakatifu sana. Wakorinto wa kwanza mlango wa 14 mstari wa 4. Faida ya kwanza au kwa nini tunamhitaji Roho Mtakatifu ni kwa sababu anatujenga kiroho. Wakorinto wa kwanza 14 mstari wa 4, tafadhali.
Yeye anenaye kwa lugha hujijenga nafsi yake, bali ahutubuye hulijenga kanisa.
Hapa mimi ninahutubu, hapa mimi ninahubiria, hapa nalijenga kanisa. Lakini mtu anaponena kwa lugha, bali yeye anenaye kwa lugha hujijenga nini jamani? Hujijenga nini jamani? Nafsi. Sina muda leo kufafanua nafsi inavyokuwa na mambo mengi. Ndio maana Yesu anasema ukinipenda, mtu akinipenda ataikana nafsi yake. Sasa nafsi huwa ina mambo mengi, nafsi huwa ina matakwa, nafsi huwa ina vitu inavyovipenda, saa nyingine kinyume na Mungu. Lakini kumbe unapoomba kwa Roho Mtakatifu unajijenga nafsi yako, nafsi yako inahuishwa, inapata mwelekeo, inaelekezwa na Roho Mtakatifu kwamba Bwana wewe nenda hivi. Saa nyingine unaweza kuwa wewe unataka kufanya hivi, nafsi inafanya nini? Inakataa. Lakini unapoomba kwa Roho Mtakatifu unajijenga nafsi yako. Roho Mtakatifu anaisaidia nafsi ikae katika mwelekeo unaofaa. Hii ndio inanifanya ninamhitaji sana Roho Mtakatifu. Hii ndio inafanya kanisa la kwanza lilitembea katika nguvu za Roho Mtakatifu. Hii ndio inafanya watumishi wengi wa Mungu wanaotembea katika Roho Mtakatifu hawafiki mahali wakashindwa, kwa sababu wanaomba katika Roho Mtakatifu na Roho Mtakatifu anajenga nafsi. Huwa ina mambo mengi sana. Ni nafsi ya Hawa ilitamani kula matunda, na ingekuwa Roho Mtakatifu yuko pale amemsaidia Hawa, Hawa angeweza kustahimili. Nafsi huwa ina matakwa yake, lakini tunapoomba katika Roho Mtakatifu tunajijenga nafsi yetu. Tuendelee. Wakorinto hiyo hiyo 14, soma mstari wa pili. Umesoma wa 4, soma mstari wa pili. Rudi nyuma kidogo.
Maana yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu, bali husema na Mungu.
Yeah.
Maana hakuna asikiaye, lakini anena mambo ya siri katika roho yake.
Nilikuwa nataka ikae namna. Ikikaa hivyo ndio tutasoma vizuri. Mtu anenaye kwa lugha hasemi na watu. Watu hawasikii, watu wanaweza wakasikia lakini hawaelewi. Lakini Biblia inasema yeye anasema na nani? Na Mungu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu katika lugha ya kunena, Mungu anasikia. Anasikia na kuelewa kile unachokisema. Unaponena kwa lugha, ndio maana wakati mwingine Paulo akasema hivi, kama hakuna mtu wa kutafsiri, basi katika kanisa watu wafanye nini? Wanyamaze. Watu wakasema kama ni hivyo basi hakuna kunena kwenye kanisa. Akasema kama kuna mtu wa kutafsiri yupo, basi itakuwa ni vizuri wanene zamu. Kwa nini? Kwa zamu. Ikiwa mtu wa kutafsiri labda hayupo kabisa, hajasema Paulo tuache kunena kwa nini? Kwa lugha. Kwa sababu tunanena mambo ya siri. Kuna mambo ambayo unaweza ukashindwa kumwambia mtu yoyote, lakini kumbe unaponena kwa lugha, kwa sababu Roho Mtakatifu hutujenga. Kwa lugha nyingine, Roho Mtakatifu ni kama vile tungesema ni mshenga kwa wale mliooa. Kuna mtu anatumwa kwenda kwenye familia fulani kwenda kuposa. Akienda kule kuposa, huyu mshenga anakuwa katikati ya ndugu yangu Sozi hapa pamoja na upande wa pili. Kwa hiyo huyu ndo ana balance mambo. Mshenga anaweka mambo sawa sawa. Huku akizidisha mahali anaweza akatetea kwa sababu anataka mtu wake huyu asifanye nini? Asikwame. Halo. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anakuwa ni mshenga, anajua kila kitu. Wakati ninapoomba nikinena kwa lugha anaona huyu mtu wangu huyu kuna vitu fulani huwa anakosea kosea, anavipeleka kwa Mungu. Sasa anasema unena mambo ya siri, mambo ambayo mtu mwingine hawezi kuelewa, mambo ambayo mtu mwingine hata akisikia hivi labda apate ufunuo kutoka kwa Bwana. Na Mungu ni mwaminifu, Mungu sio wa machafuko, hawezi kufanya ile siri yako wewe mtu mwingine hapa anaichukua. Nimekuta mara nyingi sana kama ikitokea hivyo, basi Mungu atakwambia mambo yaliyo mema, lakini mambo ya kumjenga mtu ni mtu na Mungu na Roho Mtakatifu. Nasema ni mtu na Mungu na Roho Mtakatifu. Kwa tunaponena kwa lugha tunajijenga, nafsi zetu zinajengwa. Roho Mtakatifu kama mshenga anamwambia Baba, Huyu ni wa kwako Bwana, ameikubali damu yako, ameyatoa maisha yako. Biblia anasema hutuonea wivu kiasi cha kufa. Roho Mtakatifu anasikia wivu, hataki wewe upotee. Hata ukipita kwenye changamoto, hata ukipita katika mambo magumu, ukiendelea kunena kwa lugha, huyu mshenga, huyu Roho Mtakatifu anakuwakilisha mbele za Bwana ya kwamba huyu ni wa kwangu, huyu Kristo ulimfia, damu yako msalabani ilikufa kwa ajili ya huyu, usimuache huyu. Ukinena kwa lugha unajijenga nafsi yako, unanena mambo ya siri. Wakati mwingine sio siri ya mambo ya kupotea, wakati mwingine ni siri ya mambo ya vita vya kiroho ambayo kwenye ulimwengu wa mwili hakuna anayejua. Kuna watu hawafurahii wanavyokuona. Hata mimi kuna watu hawafurahii wanavyoniona. Hata kujua mimi ni askofu mkuu wa FPCT Tanzania, sio wote wanafurahi. Kuna wengine wanaenda kwa waganga wa kienyeji. Kuna wengine wanatamani nikienda kula chakula watie sumu. Kuna wengine wanaomba Mungu asikie basi limeanguka au gari limeanguka. Lakini Roho Mtakatifu, haleluya, Roho Mtakatifu yeye anakuwa tayari ninapoendea katika kuomba, ananisaidia, ananiepusha. Wakati mwingine najisikia nimefika mahali, Roho Mtakatifu ananiambia usile chakula kwenye mkutano huu, wewe hubiri tu, endelea na kufunga. Na ni ngumu kuhubiri wakati umefunga. Na nilikuwa nakubali, na Roho Mtakatifu ananitia nguvu, ninaendelea. Nataka kesho nifungue, nasikia naambiwa hapana, endelea tu mpaka utakapomaliza. Na kunywa maji naendelea. Wananiuliza tumepika vyakula, kuna kuku mtumishi wa Mungu zilishanunuliwa, kuna vitu vimeshanunuliwa. Anasema msijali, ufalme wa Mungu si kula na kunywa, bali ni katika nguvu na Roho Mtakatifu. Baadaye nikija nikirudi najiuliza ni nini, Roho Mtakatifu ananiambia huwezi kujua, haya ni mambo ya siri. Usiache kunena kwa lugha. Kuna mambo ya siri katika ufalme wa Mungu ambayo Mungu anakuepusha kwayo. Roho Mtakatifu ndiye msaada wetu. Anasema huyo Roho Mtakatifu atakuwa msaidizi. Kwa hiyo msaidizi hawezi akakuacha ukapotea. Wakati mwingine atakwambia utapita kwenye changamoto fulani, labda magonjwa utapitia. Roho Mtakatifu anakufariji kabla hayajatokea, anakuambia ukipita wala huna mashaka, unapita ukijua hapa natokea upande wa pili. Nasema unapita unajua hapa natokea upande wa ngapi? Upande wa pili. Wengine wanakuja kuangalia sasa, aisee, wanaomba hata unasikia yale maombi yao unajua kabisa wamekata tamaa. Wewe Mungu unajua utafanya mapenzi yako. Kishaona mtu anakuombea namna hiyo ujue huyo amekata tamaa. Tumehubiriwa hapa na tumeambiwa hakuna lisilomshinda Mungu. Mungu yote kwake yanawezekana. Huyu ndiye Mungu ambaye tunamtumikia. Huyu ndiye Mungu ambaye nimemuona kwenye maisha yangu. Natamani huyu Mungu umchukue alivyo kama mzima mzima, utembee naye katika maisha yako. Haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Roho Mtakatifu hutujenga. Tunasikia hapa tunaweza tukaendelea. Mungu wetu apewe sifa. Tunaweza tukaendelea bado katika hatua hiyo hiyo. Tusome Timotheo wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 7. Roho Mtakatifu hutujalia ujasiri, anatuondolea hofu. Hiyo ni kutujenga pia. Unajua ukishakuwa na hofu basi utakwama. Soma. Twende Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 7. Samahani nilinoti vibaya.
Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 7. Maana Mungu hakutupa roho ya uoga, bali roho ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi.
Hapa Paulo ukiangalia hapo juu alikuwa anamsaidia Timotheo kuelewa umuhimu wa Roho Mtakatifu. Mstari wa 6 anasema kwa sababu hiyo na kukumbusha uichochee karama ya Mungu iliyo ndani yako kwa kuwekewa mikono yangu. Karama ya Mungu iliyo ndani yako kwa kuwekewa nini? Mikono yangu. Karama ya Mungu ni Roho Mtakatifu. Sasa Paulo anamwambia Timotheo uichochee. Unajua huyu Roho Mtakatifu ukiacha kunena kwa lugha maana yake ni kama unamzimisha. Kuchochea ni kufanya kitu kiendelee. Iwe ni kuni, iwe ni ugomvi, iwe ni mashindano, yani unachochea, unafanya kile kitu kiendelee. Sasa Paulo anamwambia Timotheo uichochee ile karama uliyowekewa na mikono yangu iliyo ndani yako. Halafu anaendelea na maana hatukupokea, Mungu hakutupa roho ya dunia, roho ya uoga, roho ya hofu. Hapana, alitupa roho yenye nguvu, roho yenye upendo, roho yenye kiasi. Unaona, hiyo ni roho ya kutujenga. Kila siku ukiamka, ukisoma hii Biblia hii ukaenda taratibu, neno usiogope Liko mara 365. Hesabu ya mwaka mzima. Mwaka mzima una siku ngapi? 365. Kwa hiyo usiogope, kwenye hichi kitabu ziko 365. Kwa hiyo ina maana kila siku asubuhi ukiamka kuna usiogope yako moja. Nasema kuna usiogope yako moja.
Amen.
Sasa Timotheo akafika mahali akaanza kusahau. Paulo akamwambia hatukupokea roho ya dunia, hatukupewa roho ya dunia yenye hofu. Tumepokea roho wa Mungu ili kutujenga. Unajua ukishakuwa una roho ya Mungu huna hofu, huna mashaka. Unaamini kuna roho ya Mungu ndani yako inakujenga, inakupa wewe hata kustahimili katika mapambano. Na unajua kama mimi na siogope yangu moja kumeamka, nasema Mungu asante, leo siogopi, kwa sababu Mungu ulisema na neno la kwamba mimi nisiogope. Kwa hiyo leo mimi siogope. Paulo anaendelea kumjenga Timotheo, usiogope. Mara nyingine kuna tishia, mara nyingine kuna watu wanatisha hata kwa maneno. Nataka nikutangazia asubuhi ya leo, Roho Mtakatifu anatujenga. Kuna watu wanasema maneno mabaya juu yako, katika jina la Yesu Kristo usiogope. Nasema katika jina la Yesu Kristo usiogope. Ameimba mtumishi wa Mungu hapa, watu watashangaa, waliokuwa wanafikiria utabaki chini siku zote watashangaa Mungu anapofanya mambo ya ajabu. Huyu ndiye Mungu ambaye hana upendeleo. Roho Mtakatifu anatujenga, tunasikia mahali hatuna uoga, hatuna mashaka, tunaye Bwana. Haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Ninawakumbushaga sana zile nyimbo za zamani wakati tumeokoka, zile zilikuwa zinatujenga zile nyimbo. Sasa zilikuwa zina vitu fulani, hata za sasa zinatujenga, sio kwamba hazitujengi, kwa sababu kwa wakati kila kitu kina wakati wake. Lakini ukiangalia ule mfululizo ule sisi tulivyookoka, zile pambio za wakati ule zilikuwa zinatuelekesha kwenye hili jambo ili kututoa katika hofu. Ninaye Yesu nimehakikisha, jemedari wangu nitashinda vita. Unaona huo wimbo unaimba hata kama Yesu hujamuona, lakini mwenyewe unajithibitishia ninaye Yesu jemedari wangu. Unaona? Na kama Yesu ni jemedari, lazima utafanya nini? Utashinda vita. Tumeambiwa waliweka mawe, waliweka walinzi ili wamzuie Yesu kaburini. Mwanamume huyo jemedari huyo siku ya tatu akafufuka kutoka kwa wafu.
Amen.
Sasa unapokuwa unaimba ninaye Yesu nimehakikisha, jemedari wangu nitashinda vita.
Jemedali wangu nitashinda vita.
Yaani unasikia huko kabisa Roho Mtakatifu ni kama kitoto kichanga kinataka kuruka. Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu.
Aliye mwamba, Yesu.
Unaona, hiyo yote inakusaidia usiogope. Timotheo anaambiwa hatukupokea roho ya nini? Ya woga. Tuendelee. Hututia ujasiri. Pia Roho Mtakatifu husababisha moto wa uamsho ndani yetu. Yaani Roho Mtakatifu pia huwa anasababisha moto wa uamsho ndani yetu. Ndio maana anatujenga. Yaani hii tuko katika ile hatua ya kutujenga. Anasababisha moto wa uamsho ndani yetu. Roho Mtakatifu tukiendelea kunena kwa lugha hutugeuza na kutufanya watu wengine. Yaani Roho Mtakatifu anafanya mageuzi. Unapoendelea kunena kwa lugha kuna mageuzi yanafanyika. Unafanyika kuwa mtu mwingine. Hubaki kama ulivyo. Hiyo ndio faida ya Roho Mtakatifu. Samueli wa kwanza sura ya 10 mstari wa 6. Tuko kipengele cha kwanza, alafu tutaingia kipengele cha pili sasa hivi.
Na Roho ya Bwana itakujilia kwa nguvu, nawe utatabiri pamoja nao, nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine.
Roho Mtakatifu anasema atakujilia kwa nguvu, nawe utatabiri pamoja nao, nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine. Unaona jinsi Roho Mtakatifu anavyotujenga. Tunaponena kwa lugha, tunapotabiri, Roho Mtakatifu anatusaidia, anatugeuza, tunakuwa watu wengine. Unajua haya mambo pia ya Mungu yanahitaji wewe unatabiria.
Sawa, mimi niko hapa nakutabiria, lakini nataka leo katika jina la Yesu na wewe mwenyewe jitabirie. Nasema jitabirie. Simeandikwa hivi, siku za mwisho Bwana atamimina roho yake kwa wote wenye mwili. Vijana wenu wataona maono, binti na vijana watatabiri. Wazee wataota ndoto. Inapozungumza wazee wataota ndoto haina maana yani ni zile ndoto za ajabu ajabu. Ndoto maana yake mpango. Hata vijana waliota ndoto, soma kwenye Biblia utaona vijana pia waliota ndoto. Yusufu akiwa na miaka 17 aliota ndoto, mganda wake umesimama, alikuwa kijana. Kwa hiyo usije ukaitafsiri vibaya hiyo. Point yangu kwenye kutabiri hapa, Roho Mtakatifu anatujenga tunapotabiri. Tabiria mambo yako, tabiria maisha yako. Halo, kutabiria ni kusema alafu unashughulika. Unasema Bwana umesema utabariki kazi za mikono yangu, na mimi nina hii kazi ninayofanya. Usitabiri alafu una mpango. Unatabiri huku una nini? Una mpango. Kama Bwana bariki kazi ya mikono yangu, natabiria kazi ya mikono yangu, baada ya muda mfupi kuanzia sasa sitakuwa kama nilivyo. Nasema sitakuwa kama nilivyo. Unapotabiri hapo, Roho Mtakatifu anakujenga, anakuja, anasaini hui vile ulivyo, kwa sababu Roho Mtakatifu huwa anatugeuza. Nasema Bwana ulisema sitakuwa mkia, nitakuwa nini? Kichwa. Ulisema Bwana ya kwamba unamchukua mnyonge kutoka mavumbini na kumuinua na kuwaketisha na wakuu. Bwana, hii ni sehemu yangu. Nasema Bwana, hili ni fungu langu. Wakati huo unaendelea na mchaka mchaka wako, unaona Mungu anakuja. Usijitabirie kufa kufa. Kuna watu wanajitabiria kufa. Nasema mimi jamani, mimi basi tu, utakuwa treni badala ya basi. Usijitabirie kufa. Anasemaje Daudi? Anasema sitakufa, niasimulie matendo makuu ya Mungu. Haleluya. Unaenda kwenye kazi, unaona unaomba kazi, una apply, wanakuja kwenye interview, unaona hata jina lako halikurudi. Unajaribu tena interview nyingine, una apply, unaona jina lako halikurudi. Unajaribu nyingine nne, unaona hakurudi, unaanza kusema nadhani kuna walioandikiwa. Sasa wale walioandikiwa wewe ndio unawapeleka. Wewe ndio umeandikiwa. Tabiria. Tabiria maisha yako, Roho Mtakatifu anakusaidia, tabiria. Haleluya. Mimi nilikuwa natabiri bwana, nilikuwa natabiri kwa taarifa yako, na sijaacha kutabiri, nilikuwa natabiri. Wakati huo nimeokoka, naona na mimi nitahubiri ulimwengu mzima. Siwezi kuhubiri Mombo tu, siwezi kuhubiri kwa Lukonge tu, siwezi kuhubiri Changaliko. Afadhali hata mchungaji baadaye ulipokuja kuokoka ulinikuta natabiri hayo mambo. Nilikuwa natabiri. Siku moja nimechukuliwa na pikipiki kutoka Lushoto mjini kupelekwa kwa kina Mazunde. Sijui hata kama ulikuwa umeokoka wakati huo. Napelekwa kule, mhubiri wa injili, nimekaa kwenye pikipiki, miguu imetanuka namna hii, niko kwenye pikipiki, nimembeba Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Nikiwa kwenye pikipiki ile nikatabiri, nikamwambia Mungu nakutumikia, lakini najua kuna siku pikipiki hii nitampa mtu mwingine. Nikamwambia Mungu, najua pikipiki hii kuna siku nitampa mtu mwingine. Tabiri Bwana. Mtikishe mwenzako, mwambie jitabirie Bwana. Mwambie sasa nimechoka kuvaa nguo za mitumba. Mvua ikinyesha tangamano tu wewe unaanza kulani kwa sababu unataka kwenda kununua mitumba. Tabiri kwamba sasa nitaenda kushona. Haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Uhu, haleluya.
Amen.
Nazungumza kwa neema na unyenyekevu. Sasa hivi nafanya kuchagua niendeshwe na gari gani. Si unaona nilitabiri sasa? Si unaona nilitabiri? Si unaona nilitabiri? Sasa kuna mwingine nikisema hivi atasema ehe, ameanza kuringa. Acha niringe basi.
Amen.
Mungu wetu apewe sifa.
Power.
Roho Mtakatifu anatusaidia. Hatuwezi kuwa na Roho Mtakatifu ambaye hatusaidii. Tabiri. Ndio, kuna mtu atakutabiria, asema nakutabiria Nyaki, mambo yatakuwa hivi sawa, usikatae. Hiyo nayo ni njema. Lakini na wewe utabiri mwenyewe. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana mimi sipadharau hapa. Hapa ndio nyumbani. Unaona eh? Kabla sijatoka baada ya mkutano ule nilikuwa nimeweka hiyo ndani ya mkasema naanza kwanza semina hapa nyumbani, Hata wengine hamkuja hapa tangu tumeanza, lakini sijawalaumu, msio na shida. Tulianza tangu Jumatatu, nadhani tulikuwa tunakuwa watu wachache sana. Hata kuna wengine leo hawapo, lakini sio shida. Mimi niliweka lazima nifanye semina kwanza nyumbani kabla sijatoka kwenda kule. Kama ningekuwa sijifahamu ningesema hapa nachelewa chelewa, acha niende kwa makutano ya maelfu ya watu. Lakini lazima nianzie nyumbani. Nasema lazima nianzie nyumbani, ili hata nikienda kule nina amani moyoni mwangu. Tabiri mambo yako. Tabiria kwamba leo ni hivi lakini kesho ni hivi. Leo ni hivi lakini ni masaa tu. Ametuambia Buteti ni saa tu, saa tu. Mambo yatabadilika, hata wewe mambo yatabadilika. Lakini lazima ufanye nini? Utabiri. Lazima utabiri. Tabiria. Niwahi kumwona mtoto mmoja alimfuata rais. Akasema mimi nataka nikae kwenye kile kiti anachokaa Rais Samia, kwa sababu mimi nataka siku moja niwe rais. Huyo mtoto akawa anasumbua wazazi wake, akawa anasumbua. Na siku hizi mambo ya mitandao, jamaa wakamnasa kwenye mtandao, ikaruhusu, ikawa ina trend, mtoto anayetaka kukaa kwenye kiti cha rais. Kale katoto kalikuwa kametabiri, nguvu ya kufanya nini? Ya kutabiri. Sikaliitwa Dodoma.
Amen.
Msimliona kwenye TV.
Amen.
Rais anamuuliza, ni wewe unataka nini? Anasema mimi nataka nikae kwenye kiti unachokaa wewe, maana nataka siku moja niwe rais. Rais akamwambia sawa, kaa hapa. Kale kasichana kakakaa. Nguvu ya kutabiri.
Amen. Prophesy.
Wewe kila siku mimi najua mimi wananichukia tu. Hapa kanisani hakuna anayenipenda. Ndio unajitabiria hivyo.
Amen.
Unajitabiria na watakuchukia kweli. Wewe hata wakuchukie, yuko Yesu aliyekufa kwa ajili yako. Nasema yuko Yesu aliyekufa kwa ajili yako.
Amen. Tabiri.
Usishughulike na mtu mwingine.
Amen.
Shida yako wewe unashughulika na mtu mwingine, unataka kutabiri na mtu mwingine, achana naye. Saa nyingine kuna mtu mwingine na stress zake, ametoka hapa na kupita bila kusalimia, unasema ehe, si unaona hata amenipita bila kunisalimia. Wewe unasalimiwa kama nani? Salamu ya Yesu inakutosha.
Amen.
Mwambie shida yako ni maji ya kwenye viwiko.
Shida yako ni maji ya kwenye viwiko.
Ukishakuwa na maji ya kwenye viwiko, yani huna jambo jema. Lakini maji ya kuogelea utaanza kuangalia mtu mwingine. Wewe unajua nikifanya mchezo nitafia kwenye haya maji. Kwa hiyo unaendelea kwenye maji ya kuogelea, huna habari na mtu mwingine. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Roho Mtakatifu tabiri. Haleluya. Tabiria mambo yako, tabiria kazi yako, tabiria biashara yako, tabiria huduma yako. Tabiria, sema nitaimba. Kama ni mwimbaji sema nitaimba, si tu hapa Tanga, nitaimba zaidi ya Tanga, nitaimba zaidi ya Tanga. Tabiria.
Amen.
Kama ni kusoma, tabiria elimu yako. Kuwa soma, soma, usikate tamaa, soma huku unatabiri. Haleluya. Hujajenga kwenye nyumba ya kupanga, tabiria, sema kuna siku nitaondoka hapa. Acha yale maombi ya kusema Bwana amesema mlipo kanyaga nimewapa. Unawapa mtu wa watu wamejenga nyumba yake ana hati ya ardhi, wewe acha mambo ya kijinga wewe. Tabiria ujenge ya kwako.
Amen. Prophesy.
Sema hapa kwenye kupanga niko kwa muda tu, lakini kuna siku naondoka hapa. Mimi mwenyewe nimepanga vya kutosha sana na nilikuwa nasikia vibaya, lakini nafanyaje? Saa nyingine yule mwenye nyumba anakuja, hasa ikiwa tarehe 29 anakuja. Jamani, mpo hapa? Mchungaji upo? Nasema nipo. Sawa, nimekuja kuwasalimia. Najua hiyo salamu ni ya namna gani.
Amen.
Hiyo salamu ni ya nini?
Namna gani?
Narudi ndani na huyu sister yule, namwambia umemwona mzee mwenye nyumba? Ananiambia eh. Alafu ananiambia ndio maana mimi sikutoka. Niambia mimi nimebidi nitoke. Alafu usiku tunamwambia mzee mwenye majumba, mzee, tumechoka kukaa hapa, tunataka utuhamishe. Mungu kwa wakati wake tukaondoka. Lakini lazima utabiri.
Tabiri.
Nasema lazima utabiri.
Prophesy.
Aya, tuache hiyo kipengele, itatuchelewesha sana na ina mambo mengi sana. Kunena kwa lugha huongeza nguvu za kiroho. Ngoja tumalizie hiyo, kuna vitu vingine nimeviacha hapo. Lakini kunena kwa lugha huongeza nguvu za kiroho. Lakini hiyo inatusaidia, tunaponena kwa lugha huwa inatusaidia kuongeza nguvu za kiroho. Lakini pia tunaponena kwa lugha Huwa inatusababishia uwepo wa Mungu. Yaani kule kunena kwa lugha huwasababisha uwepo wa nini? Uwepo wa Mungu. Ngoja tumalize hivyo vipengele viwili, alafu tuende kipengele cha pili. Hii ni kipengele cha kwanza, kutujenga. Kwa hiyo tunaponena kwa lugha kama uwepo wa Mungu unakuwepo, si ndio maana yake Roho Mtakatifu anatujenga? Si ndio maana hiyo?
Amen.
Si sawa jamani? Samueli wa kwanza 19:18. Samueli wa kwanza 19:18. Kunena kwa lugha kuna sababisha uwepo wa Mungu, kuna tujenga, na uwepo wa Mungu ukishashuka mambo yote yanakuwa sawa sawa, si kwa nguvu wala si kwa uwezo, bali kwa Roho wako, asema Bwana. Samueli wa kwanza 19, anza mstari wa 18.
Hivyo Daudi akakimbia, akajiponya, akamwendea Samueli huko Rama.
Hiyo sasa iko sawa.
Akamwambia hayo yote Sauli aliyomtenda. Kisha yeye na Samueli wakaenda na kukaa katika Nayoth. Naye Sauli akaambiwa kusema, angalia, yule Daudi yuko katika Nayoth huko Rama. Basi Sauli akatuma wajumbe ili kumkamata Daudi. Nao hapo walipowaona jamaa ya manabii wakitabiri na Samueli amesimama kama mkuu wao, Roho ya Mungu ikawajilia wajumbe wa Sauli, nao pia wakatabiri. Naye Sauli alipoambiwa, alituma wajumbe wengine, nao wao nao wakatabiri. Naye Sauli akatuma wajumbe tena mara ya tatu, na wao pia wakatabiri.
Asante sana. Tunapoendelea kutabiri uwepo wa Mungu, Roho Mtakatifu anatujenga, uwepo wa Mungu unashuka. Unapoendelea kutabiri, unapoendelea kunena kwa lugha kwa maisha yako mwenyewe binafsi, unapoendelea kunena kwa lugha, unapoendelea kunena kwa lugha, kuna vitu vinafanyika, unasababisha uwepo wa Mungu ufanye nini? Ukusogelee, uwe pamoja na wewe. Hata kwenye ibada tunapoendelea kunena kwa lugha, tunasababisha uwepo wa Mungu kushuka ndani ya kanisa. Kunakuwa na uwepo wa Mungu kwa sababu tunaendelea, tunakuwa tumejazwa. Hata kama mwimbaji amechelewa kutupeleka kwenye ile sauti ya kunong'ona sana ili tuingie kwenye waya, wewe unakuwa antena zako zinashika, kingamuzi chako umeshakilipia, hakina chenga chenga, kinakamata tu. Wakati wimbo unaendelea wa kuabudu, wewe tayari umeshaunganisha mtandao, uwepo wa Bwana unashuka. Huwa mimi ninaponena kwa lugha nikiwa peke yangu, kama niko kwenye maombi au mama hayupo, yeye yuko peke yake, naweza nikaimba wimbo wa kuabudu, lakini naweza nikajikuta nimeingia hata wimbo wa kuabudu sijaweka pale, tayari uwepo wa Bwana umeshanikamata, laini zimekamata. Daudi alipoona anateswa, anapigwa vita na Sauli, anarushiwa mikuki na Sauli, anataka kuuawa na Sauli, anategewa mitego, akaona mimi sitamuweza Sauli. Daudi akaona ngoja nikimbie kwa Samueli, kwa sababu alijua Samueli ni mtu wa uwepo wa Bwana. Samueli ni mtu anayeamini juu ya Roho Mtakatifu. Samueli ni mtu anayeamini habari ya nguvu ya Mungu. Daudi akakimbia. Alipofika kwenye maeneo ya Samueli, wakaanza kutabiri pamoja, Daudi na nani? Na Samueli. Maadui walipotumwa kuja kumkamata, sikiliza nikwambie, Roho Mtakatifu anatujenga. Akikuta wewe unaendelea kuomba katika Roho, unaendelea kunena kwa lugha, maadui wanapokuja kukukamata wanakamatwa wao na mtandao wa mbingu. Kuna maadui wao wanataka kukukamata, kuna wadui wanataka kutumia uchawi, lakini ukiwa unaendelea kunena kwa lugha, waya zao zinakatika. Kikosi cha kwanza kikaingia kwenye mkumbo. Sauli akauliza, vipi jamaa, mbona hawarudi? Maandiko yanasema akatuma kikosi cha ngapi? Cha pili. Kikaenda, kilipofika Nayothi nacho kikaanza kufanya nini? Kutabiri, kunena kwa lugha. Tukimruhusu Roho wa Bwana awe anatembea hapa kanisani, kila atakayeingia mahali hapa atakamatwa na uwepo wa Bwana. Nasema uwepo wa Bwana utamkamata. Kikosi cha pili kikakamatwa. Kikosi cha tatu kikakamatwa. Faida ya Roho Mtakatifu anavyotujenga. Daudi akajengeka, hofu ikaondoka. Haleluya. Mashaka yakaondoka. Maadui wa Daudi wakawa wamekwama. Unaponena kwa lugha, hata magonjwa ni maadui zetu, huwa yanakimbia.
Unaponena kwa lugha, hata umasikini ni adui yetu, huwa unakimbia. Amini haya ninayokuambia ni ya kweli kabisa. Unaponena kwa lugha unasikia kabisa kuna mpenyo. Na mpenyo wakati mwingine unaweza kuwa huuoni kwa macho haya, wewe endelea kunena kwa lugha, kwa sababu unajijenga na Roho Mtakatifu anapoleta uwepo wake mambo yanatokea. Daudi anashangaa, anaona maaskari walikuja kumkamata nao hao wanashandarize. Haleluya. Si ndio Mungu tunayemtaka huyu jamani? Si sawa jamani? Kipengele cha pili, Roho Mtakatifu hutusaidia kutupa ufunuo. Kwa nini tunamhitaji Roho Mtakatifu? Hutupa ufunuo. Anatupa ufunuo. Roho Mtakatifu anatupatia ufunuo. Iko mistari mingi sana. Tunamhitaji Roho Mtakatifu kila mara anatupatia ufunuo. Unaweza ukaomba kwa akili, baadaye ukaingia kunena kwa lugha. Roho Mtakatifu anatupa ufunuo. Ninapoangalia historia ya Roho Mtakatifu huwa nashangaa sana ninapoona mambo ya ajabu. Mengine yalifanywa na watu wa kawaida na mengine yalifanywa na watu wasomi kabisa, lakini kwa namna ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anatupa ufunuo. Hatuachi tunakuwa bubububu, tunatembea. Roho Mtakatifu anatupa nini? Ufunuo. Lakini kunakuwa na discipline ya kutembea naye. Haleluya. Mnafahamu habari za Elisha? Si mnafahamu jamani? Anajua maadui wanaokuja kuipiga Israeli watapita kwa njia gani. Muda sio rafiki, ningekusomea hiyo mistari. Lakini ukisoma katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 6 unakuta hizo habari. Wafalme wa Pili sura ya 6, ukiendelea kusoma kuanzia mstari wa 10 ukiteremka mpaka mstari wa 17 utakuta hizo habari. Maandiko yanasema mfalme wa Shamu alikuwa anapigana na mfalme wa Israeli. Wakati anapigana na mfalme wa Israeli, Roho Mtakatifu anampa ufunuo nani? Elisha. Anamwambia Elisha, kama ingekuwa Israeli ndio hapa Tanga, halafu wale maadui wanatoka Muheza. Kwa nini mnaokaa Tanga tunafahamu Muheza? Elisha anamwambia mfalme, chukua majeshi peleka ngomeni pale. Maadui zako wanakuja kutokea Muheza. Kwa hiyo mfalme wa Israeli anaenda anapeleka jeshi wapi? Ngomeni pale. Jeshi la mfalme wa Israeli linakaa ngomeni pale. Hili jeshi la mfalme wa Shamu linakuja na mafarasi bila kuweka, wameshatekwa, wamepigwa, wameuawa, wamenyang'anywa, hakuna. Mfalme anauliza, anaambiwa jeshi lako limefanya nini? Limetekwa. Baadaye anasema aha, walipita njia gani? Walipita Pangani. Sasa walipita ya Muheza. Sasa tunapita njia ya Pangani. Wakati jeshi linajipanga kupita kutoka Pangani, Elisha anapata ufunuo, Bwana anamuonyesha, jamani, huyu ndiye Mungu tunayemtumikia. Mnanisikia watu wa Mungu? Anaonyesha, anamwambia Elisha, mwambie mfalme apeleke jeshi lake wapi? Wapi? Njia ya Pangani wapi? Taja mji unakaribia karibia na Pangani. Kihemba. Neema. Jeshi linapelekwa Neema kule. Mfalme wa Shamu anakuja na jeshi lake, boom, limekamatwa. Wamepigwa. Safari hii tunatokea wapi? Tunatokea Maramba. Jeshi linapelekwa wapi? Mleni. Wanakamatwa. Nikwambie kitu cha ajabu, mfalme wa Shamu akaita makamanda wake. Akasema, jamani, naomba tusikilizane. Kitu ambacho nime experience kwenye maisha yangu, hapa katikati yetu kuna mtu ambaye anatufitini hapa. Hapa kuna mtu anatufitini. Wanashikana uchawi, Kiswahili kile kinachoeleweka. Kuna mtu anatufitini hapa. Huyu anayetufitini lazima tuhakikishe anafanya nini? Anakamatwa. Na mimi najaribu kujiongeza. Yule mfalme ni kama alisema hivi, maana wafalme walikuwa na hiyo tabia, wafalme wa Israeli. Kama jambo limemuudhi sana, kabla ya kutekeleza huwa anatoka nje kwanza kuangalia ngome yake, kuangalia maua yalivyo, halafu anarudi kuja kutoa maamuzi sasa. Wakati mfalme ametoka, jamaa moja akasema, jamani, nimwambie mfalme? Si na sasa kama tunasema Roho Mtakatifu anafunua, si mimi pia ananifunulia? Au amuamini kwamba mimi ni nabii wa Bwana? Mpaka niseme kwa Kiingereza I'm a prophet. Ndio mtaamini, si ndio? Au nifanye mkwala fulani ndio muamini? Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Mmoja anawaambia wenzake, jamani, Mimi naona niseme hapa. Wanamwambia sema. Kule Israeli ambako tunakwenda kuna mtu anaitwa Elisha. Kila jambo analolifanya mfalme, sikilizeni, sio kwenye ofisi, hata akiwa chumbani na mama nani, yule mfalme, yule jamaa anajua. Sijui unaiangalia hiyo unavyoizungumzia. Kwa nini usimhitaji huyo Roho Mtakatifu? Hata wale wanaopanga njama, wewe usipandishwe kazi, Roho Mtakatifu akufunulie, ili wewe unajua kuna hawa ndio wanasababisha njama zao. Wale wanaofanya mambo ya ajabu ajabu kwako, Roho Mtakatifu akufunulie, ili ukiwashughulikia kwenye kikaango wanashughulikiwa vizuri. Mfalme anakuja na hasira, anaingia sasa. Sasa nataka kutoa uamuzi, anaambia mzee, usipate shida. Hapa utasumbuka bure kutafutana na watu hapa, usisumbuke. Hapa usisumbuke. Kule Israeli kuna mtu anaitwa Elisha. Kila unachosema ukiwa ndani yako chumbani na mama, jamaa anakuona. Oho. Mfalme akasema basi kama ni hivyo kanikamatieni Elisha. Usiona akili ya kidunia ilivyo ya kijinga. Mtu anayejua mambo yako halafu unasema ukanikamatie, si tia anajua pia unakuja. Ha? Ndio hekima ya Mungu ilivyo ya ajabu sana. Jamaa akapanga kikosi waende wakamkamate nani? Wakamkamate Elisha. Elisha akawa yuko asubuhi anashughulika na shughuli zake, mfanyakazi wake Gehazi ametoka kwenda kutafuta kuni apike nani, achemshe vichemsho pale. Anatoka nje namna hii anaona kuna majeshi yamejipanga makubwa. Akarudi akamwambia mzee, tumekwisha. Unasemaje? Tumekwisha mzee. Kuna jeshi huko lina mapanga ya kutosha. Elisha akamwambia kapike uji wewe. Unajua ukishakuwa na Roho Mtakatifu yani huna wasiwasi. Kipindi cha uchaguzi mtu mmoja akaniambia, bwana kuna jamaa anatembea anaandika barua sijui anakwenda Dodoma. Nikamwambia wewe acha ashughulike. Mimi sishughuliki na mambo hayo. Mimi nashughulika na assignment ambayo Mungu amenipatia. Haikunitisha na sikutishika. Nikaendelea na shughuli zangu. Sasa najua kuna mraba ninaofanya, nikishaumaliza nafanya kazi nyingine.
Amen.
Ukiwa na Roho wa Bwana unakuwa tulivu. Haleluya. Haleluya. Jirani anakuja hapo, mama uliookoka anakuja hapo anakuambia, hey, wewe unajitia kuokoka okoka, huyo mume wako huyo amechukuliwa na mtu mwingine. Hivi niambie kweli sasa unachoka. Huyo ni mtu wa dunia, hajaokoka na shetani ni baba wa uongo. Wewe uliookoka huna hata neema. Unaambia hebu niambie ilikuwa kwaje? Hebu sie jirani yako mwambie upo hapo.
Upo hapo.
Shetani ni baba wa nini? Wa uongo.
Uongo.
Kwanza wewe unamwambia achana na hiyo shughuli, niachie habari hizo, mpige injili. Mwambie unamjua Yesu anayeokoa wewe. Yesu akuokoe mama, uache umbea. Tena unaizidishia na dozi hapo, uache umbea, Yesu akuokoe. Malokole yameshindikana wewe. Mwenzangu kwa heri. Lakini mwenyewe ukitega na msikio, ilikuwaje? Atakutengenezea vitu kama vya kweli. Alafu utaumia, utaachwa, alafu mwenzako ataolewa. Roho Mtakatifu hufanya nini jamani? Hutufunulia. Yaani ndio faida ya Roho Mtakatifu, anatufunulia. Katika Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa kwanza, wa pili, wa tatu na wa 4, Biblia inasema huko Antiokia katika kanisa lililokuwa huko palikuwa pana mitume, palikuwa pana manabii, palikuwa pana walimu, wakina Nigeri walikuwa pale na kina Simoni, wakina walikuwa pale wakimfanyia Bwana ibada na kufunga. Wakati ibada hii inaendelea, Roho Mtakatifu akafunua akasema, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi niliyowaitia. Hapakuwa na kupiga kura pale, Roho Mtakatifu alifunua. Tunamhitaji Roho Mtakatifu kwa sababu anafanya nini jamani? Anatufunulia. Katika Samueli wa kwanza sura ya 9, Biblia inasema hivi, Samueli wa kwanza sura ya 9, maandiko yanasema Bwana akamfunulia Samueli siku moja kabla ya kuonana na Sauli. Wakati anaonana Bwana anamwambia, huyu ndiye yule mtu niliyekuambia awe mfalme wa taifa la Israeli. Mungu alimfunulia siku moja kabla. Matendo ya Mitume sura ya 16, Roho Mtakatifu akitembea na kina Sauli anawaambia, msipite mji huu, msihubiri mji huu, endeleeni mwende mbele. Usiku anaona mtu kutoka Makedonia anawaambia, vukeni njooni. Roho Mtakatifu anafunua. Kwa nini usimuhitaji Roho Mtakatifu? Nikupe mistari hiyo alafu tuondoke hapo tuende sehemu ya pili.
Matendo ya Mitume 13 mstari wa kwanza mpaka wa 4 nimesema. Matendo ya Mitume 16 mstari wa 6 mpaka wa 10. Samueli wa kwanza mlango wa 9 mstari wa 15 mpaka mstari wa 17. Nimezungumzia nini? Kutupa ufunuo, si ndio eh? Sawa. Jambo la tatu ambalo nimebadilisha sasa huko lingekuwa ni jambo la pili. Jambo la pili ni kumtukuza Kristo. Kwa hiyo nimezungumza jambo la tatu kwa sababu nimefanya haraka. Jambo la pili, Roho Mtakatifu humtukuza Kristo. Roho Mtakatifu aliye ndani yetu huwa anamtukuza nani jamani? Anamtukuza Kristo. Hii ndio faida ya kuwa na Roho Mtakatifu, kumhitaji Roho Mtakatifu katika maisha yetu. Huwa anamtukuza nani? Anamtukuza Kristo. Roho Mtakatifu anamtukuza Kristo. Hatukuzi kitu kingine. Yohana Injili mstari wa 16, mlango wa 16 mstari wa 14. Tafadhali Dastan soma. Nataka nizungumze kitu fulani hapa alafu tuende tatu, dakika zimekimbia.
Yohana 16 mstari wa 14.
Mstari wa 14.
Yeye atanitukuza mimi kwa kuwa atatwaa katika yaliyo yangu na kuwapasha habari.
Roho Mtakatifu atamtukuza nani? Kristo Yesu. Hata katika maisha yako, katika huduma, naomba unisikilize. Mtukuze Kristo Yesu. Mtukuze Yesu Kristo. Ukitaka ufanikiwe, hiyo ni faida ya kutembea na Roho Mtakatifu. Mwache Roho Mtakatifu amtukuze Kristo. Ukishaona katika maisha yako Roho Mtakatifu anatukuza kitu kingine, basi ujue hapo ni hatari. Na hii ndio changamoto tulionayo siku za leo. Wanataka kujitukuza wao wenyewe. Lakini Yesu anasema huyo Roho Mtakatifu atanitukuza mimi. Yaani hiyo ni faida ukiwa na Roho Mtakatifu katika maisha yako. Wewe sio kitu zaidi ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo wewe unamtukuza nani? Unamtukuza Kristo. Unamuinua Yesu katika maisha yako. Na anasema huyu, anasema Roho Mtakatifu, Yesu anasema Roho Mtakatifu atanitukuza mimi, atawapasheni habari. Nimesema hiyo shida tunayo wahubiri, watumishi wa Mungu wengi siku za leo. Hiyo ndio shida yetu. Hatutaki kumtukuza Kristo. Na mimi naomba Roho Mtakatifu anisaidie, akusaidie. Mtukuze Kristo. Inaweza hii isihusike sana kwenu, lakini ni moja ya faida za Roho Mtakatifu. Pamoja na kwamba Yesu Kristo alichukua tope akampaka mtu kwenye macho, akamwambia nenda ukanawe Siloamu. Huyu mtu akaenda akanawa akarudi anaona. Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai hakutukuza tope hata siku moja. Hakutukuza tope hata siku moja. Soma vizuri kwenye Biblia. Kuna mahali Yesu anafafanua, anasema kama vile Yona alivyoingia kwenye tumbo la nyangumi siku tatu na siku ya tatu akatolewa, vivyo hivyo mwana wa Adamu ataingia kwenye chini ya ardhi na baada ya siku tatu atafufuka. Lakini hapa yupo mkuu kuliko Yona.
Amen.
Hiyo amina yenu hiyo mnaitafuta ise. Mbona mnaitafuta jamani? Yesu hakutukuza udongo. Hakutukuza hata siku moja. Anasema Suleiman alikuwa na hekima kuliko wafalme wote duniani. Hakuna katika fahari yake kama Suleiman. Lakini hapa yuko mkuu kuliko nani?
Amen.
Kuliko Suleiman. Yesu anamtukuza Mungu aliye naye ndani yake.
Amen.
Roho Mtakatifu anatusaidia sisi kumtukuza nani?
Mungu.
Mungu. Sisi ni watendakazi tu. Wewe ni mtendakazi tu. Mtukuze Mungu. Unapomtukuza Mungu kila mara katika maisha yako, unapomtukuza Kristo katika maisha yako, Kristo huwa anafanya kazi ya kukuinua. Maana anasema ule utukufu niliokuwa nao kwa Baba nimewapa na ninyi. Naona? Ili ninyi mtakapotukuzwa tunatukuzwa pamoja na nani? Na mimi. Kwa hiyo mhubiri, wahubiri, watumishi wa Mungu wanatakiwa wamtukuze nani? Kristo.
Amen.
Jaribu kufikiri mtu kama Paulo. Biblia inasema leso zilikuwa zinatoka kwake na wagonjwa wanafanya nini? Wanapona. Sio vibaya kuombea kitambaa na mtu akapona, sio vibaya. Ubaya ni huu, kutokumtukuza Yesu halafu unatukuza nini?
Tamba.
Kitambaa. Hiyo ndio shida. Lakini sio kitambaa. Kitambaa hakina ubaya.
Kama umetokea ufunuo wa namna hiyo wa mara moja, basi uendelee. Lakini mtu anatoka kwenye kitambaa anamtukuza nani? Anatoka kwa Yesu anatukuza nini? Kitambaa. Paulo pamoja na leso zilitoka kwake, wagonjwa wakapona. Biblia anasema sioni fahari nyingine yoyote, fahari yangu ni Yesu Kristo. Anasema sio mimi ninayeishi, bali ni Kristo ndani yangu, na uhai nilionao mimi ninao kwa imani ya mwana wa Mungu. Sasa shida ya leo, watu wanatukuza vitambaa vinaandikwa na jina kabisa. Apostle Yohana Mtangi, anoint leso, na picha kabisa ya Yohana amesema. Ukinunua kitambaa kile, ukinunua ile leso yenye picha ya Yohana na imeandikwa na upako, wewe unaenda unapona. Huu ni ushamba uliopitiliza.
Amen.
Ni watu wenye shida ya ugonjwa wa akili. Na sasa ungeenda kuvinunua vitambaa rafiki yangu. Kwenda kujinunulia vitambaa unakata umaskini. Kwa sababu kitambaa hakina bei kubwa sana. Unaweza ukapambana hata shilingi 50,000 ukakinunua. Ni watu ambao hawaelewi. Tuna kazi kubwa sana ya kuhubiri siku za leo. Roho Mtakatifu humtukuza Kristo, humtukuza Yesu mwana wa Mungu ndani yetu. Unamtukuza Kristo, Yesu anainuliwa. Haleluya. Yohana alikuwa amejazwa tangu tumboni mwa mama yake, kajazwa Roho Mtakatifu akajamaa. Mama akiwa mjamzito, wanakutana na Mariamu mjamzito, kanataka kachomoke kwenye tumbo kabla ya masaa. Maandiko anasemaje? Elizabeth anasema ile kusalimia tu katoto kachanga kakafanya nini? Kakaruka. Akaambiwa wewe huku kunatokaga kwa masaa, hatutoki tu bila mipango. Yohana Mbatizaji anatembea katika huduma, anaambiwa bwana, yule ambaye umembatiza kule Yordan, watu wote wanaenda kwake. Anasemaje? Hana budi kuzidi, mimi nifanye nini? Mimi nipungue. Unasemaje kwa ajili ya Petro? Petro kabisa, wala yeye alikuwa abebi machupa, alikuwa abebi makontena ya maji. Petro, Biblia inasema anapita, watu wanaweka wagonjwa, ingaa kivuli chake kifanye nini? Soma kwenye injili zote za Petro, Petro waraka wa kwanza, wa pili, wa tatu, soma. Kama utaona kuna mahali Petro aligusia kwamba nilipokuwa natembea kile kivuli changu tu chenyewe kilikuwa kinafanya kazi. Hapana, Petro hasemi maneno hayo. Anasema sisi ni uzao wa kifalme, taifa lake Mungu, watu wa miliki yake Mungu, tupate kulitangaza fadhili za Bwana. Tulikuwa sio taifa, sasa ni taifa takatifu. Tumekombolewa si kwa fedha, kwa vitu viharibikavyo, bali kwa damu ya thamani isiyo na wala mao, damu ya Yesu Kristo. Anamtukuza nani? Kristo. Kuna wajanja fulani wakati Petro amemwombea kiwete, amependa, jamaa wakaja wakaanguka. Petro akamwambia inukeni, sisi ni wanadamu kama ninyi. Mzee Nyaki, leo umeombea kiwete hapo barabara ya 12, kiwete akasimama.
Simama we.
Alafu watu waje wakuangukie, ndio naambia tunawaambiaga mje Noveti alafu hamtaki. Hii ndio habari ya Noveti.
Amen.
Sio rahisi, ni ngumu. Sio rahisi, ngumu. Ngumu sana. Nilienda mahali fulani kuhubiri. Nikafika nikatandikiwa nguo. Nguo zimetandikwa hapo, askofu wetu mkuu. Naambiwa teremka ukanyage. Nikafanya mahesabu, nikajua haya nimeshayafundisha hapa. Nikikanyaga naenda na maji hapo.
Mtego.
Nikamwambia siendi. Ah, sijui na nini askofu usituangushe. Nikamwambia mnataka mniangushe mimi eh? Aangushwi mtu hapo. Ondoeni nguo zenu mimi nikanyage. Nipite niende. Watu wakawa wanabishana huko, sasa askofu mkuu watu wanakusubiri. Nikamwambia ondoeni nguo. Ushaondoa nguo mimi nafanya nini? Napita. Sasa kama ulikanyaga nguo hapa ndio unasema ehe, ilikuwaje sasa? Nikamwambia ondoeni nguo. Tulibishana pale kama nusu saa, baadaye wakafanya nini? Nguo zote zikaondolewa. Alafu nikateremka nikakanyaga. Nikamwambia kuna mwanamume mmoja tu alitandikiwa nguo. Anaitwa Yesu Kristo. Huyo ndio alimtandikia nguo. Wakatandika nguo, Biblia imeandikwa hivyo, na majani ya mitende. Alipokanyaga wanaume wakaimba hosana, umebarikiwa ujaye kwa jina la Bwana. Ni mmoja tu. Siku moja tena nikivyo hivyo tukiwa na mke wangu. Nimefika mahali Watu wameanika mahindi, mahindi yameanikwa. Kuna njia, yani hapo mahali mpaka tufike kanisani ni kama hapa na hapo station hapo railway hapo station. Lakini hapa pamewekwa, pana godown wameweka mahindi. Sasa natakiwa nipite pale na gari, yani gari lipite juu ya mahindi tuende kwa kanisani. Nikasimamisha gari pale. Lakini magari ya kwanza ya mbele mawili yalikuwa yameshapita. Mimi nikamwambia driver, simamisha gari. Mwana akaniambia, mzee, si wenyewe wametangulia. Nikamwambia wenyewe kina nani? Wewe simamisha gari bwana. Gari ikasimama. Nikamwambia mimi sipiti hapa. Paki hapo, mimi natelemka. Hivi mimi nikitelemka nikikanyaga chini ninabadilika? Naweza nikamongonyoka? Si ni mimi ni yule yule. Mimi nikamwambia simamisha gari. Unakumbuka mpendo? Nikasimamisha gari. Baadaye kule wale viongozi niliokuwa nao wa jimbo lile, vipi wanateremka? Hapana, askofu twende tu, pita tu, hawana shida wenyewe. Nikamwambia huu ni ugali hapa. Huu hapa ni ugali. Mtakanyaga leo hapa kwa ruhusa yenu, hawa hatutawahubiria tena. Watasema unaona bwana, kwa sababu wana ma V8 siku hizi wanakanyaga hata chakula. Hiyo ndio dini. Pia unasema pale Yesu anaokoa, Yesu ni Bwana, Yesu anawapenda. Mmetukanyagia na vyakula vyetu. Roho Mtakatifu akanisaidia, akanipa ufunuo. Nikateremka, lakini wenzangu magari mawili yamefanya nini? Yamepita. Mengine sita pamoja na la kwangu la saba, hayo hayakupita juu. Tukapaki pale, mimi nikatelemka, nikabebewa mzigo, tukapita pembeni, tukaenda kanisani, tukafanya ibada, tukamaliza. Baada ya kama miezi mitatu nikapewa taarifa, nikaambiwa aisee, wale wenyeji wa pale wameshangaa sana. Wanasema wewe sio mtu wa kawaida. Mimi ni mtu wa kawaida jamani. Si niko hapa tunazungumza wote jamani. Unaona, kumbe lile jambo Roho Mtakatifu alinifunulia limewasababisha inawezekana wengine wakaokoka kwa njia hiyo.
Kabisa.
Ukikosa ufunuo utafikiri hapa sasa ni sawa tu. Mimi sizungumzii siku ya harusi ukiinuliwa, siku ya kutangaziwa uchumba ukirushwa jua, hiyo ni kitu kingine. Wewe rushwa tu, usije mkaacha kumrusha mtu. Hiyo ni kitu kingine. Pale unachukua utukufu, kukanyaga pale unabeba utukufu. Wafuate wote waliokanyaga nguo kama wanaishi mpaka leo. Sio kuishi kwa kufa, yani kuishi katika njia ya Mungu. Kwa sababu tayari wameshapanda juu. Tayari wakishifikiria wao wanakuta ni tofauti. Sisi sio watu tofauti, sisi ni watu wa kawaida. Ndugu yetu Buteti angekuwa ni watu wa namna hiyo asingekubali, akisema siwezi kuja Tanga, angekuwa na masharti mengi, wala hakukuwa na masharti. Tuliongea tu kwa simu, kamwambia karibu, tumekutana ndio kwenye huduma, tumefanya naye huduma sehemu nyingine, kamwambia karibu, kamwambia mzee, naangalia tu ratiba yangu, naona hiyo inafaa, amekuja. Lakini kuna mtu mpaka upige naye mkwala mzito sana. Niombe Mungu abariki huduma yako iendelee vizuri. Hata na ninyi wa hapa kanisani mkiinuliwa mshuke. Umesikia jamani eh? Ndio tunavyokwenda. Kuna mtu mwingine kumpata sio rahisi. Roho Mtakatifu hutusaidia kutupa ufunuo. Akikupa ufunuo unafaa. Na ufunuo sio tu wa haya, ufunuo mwingi. Hata kuomba, anaweza kukupa ufunuo akakwambia njoo, njoo mtu fulani hapo, akakuombea na ukapona. Roho Mtakatifu anakupa ufunuo, unamtamkia mtu neno na lile neno linaenda linafanya kazi. Hizo ni kazi za Roho Mtakatifu. Natamka tu, naambia ndugu, Bwana atakutendea haya. Mama alimwambia familia ya kina Mligo, Tony. Tony tumeenda pale miaka ile, nadhani sasa ni miaka 10 imepita. Fika Tony anapata sifuri zote, alafu ana ujasiri kabisa, anasema mimi yani ndio nimepata sifuri zote. Mama akamwambia sasa hapa kwenye sifuri weka moja. Weka moja, inakuwa 100. Kuanzia sasa hutapata sifuri tena, utakuwa unapata 100 kwenda juu. Jamani, Tony huyu huyu hapa alitamkiwa, baadaye ameingia mpaka kwenye masomo ya science na ameshinda. Matamshi ni ufunuo. Mtu anakutamkia, nakwambia ndugu, Mungu akubariki. Hata hiyo tu pia inafaa. Alafu hii haina gharama nyingi. Mfano kama mimi ukanipa tu hela ya soda labda 10,000 kama huyu jamaa amenipa hapo, ukanipa nikikutamkia, yani ina function. Sijasema unipe, lakini mara utatoka hapa na ah, hapa ngoja nimfuate mzee nipe. Ah, ila ukifunguliwa haina shida. Nataka tu nikwambie nguvu ya matamshi ni ufunuo. Hey, muda umeenda. La tatu nilisema ni nini? La tatu? Hiyo ya ufunuo tulisema ikawa ya pili. Ya tatu sasa? Si nimeshasema tatu sasa eh? Kwa hiyo namalizia ngapi? Ya nne ni nini jamani?
Kudumu katika nguvu za Mungu.
Kudumu katika nguvu za Mungu.
Nguvu za Mungu.
Kudumu katika nguvu za Mungu. Roho Mtakatifu faida zake, tunahubiri Injili katika nguvu na ishara, tunadumu katika nguvu za Mungu. Lakini kabla sijamaliza hapo, niseme hivi, kwa sababu ya uwepo wa Roho Mtakatifu katika maisha, Daudi alijua hiyo siri. Katika Zaburi ya 51 mstari wa 10 na 13, hata Daudi alipomkosea Mungu, bado maombi yake yalikuwa haya: Roho Mtakatifu na Roho wako Mtakatifu usiniondolee, niumbie moyo uliovunjika. Hebu soma 51 Zaburi 10 13.
E Mungu, uniumbie moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu. Usinitenge na uso wako, wala roho yako mtakatifu usiniondolee.
Daudi alijua umuhimu wa Roho Mtakatifu. Hata kama alifika mahali akakosea, lakini Daudi alijua umuhimu wa Roho Mtakatifu. Nasema hapo mstari ule wa 10, Ee Mungu uniumbie moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu, usinitenge na uso wako, wala roho yako Mtakatifu usiniondolee. Unirudishie furaha ya wokovu wangu, unitegemeze kwa roho ya wepesi. Unaona, hata kama ikitokea wakati mwingine umekosea, hizo isikutie mashaka, nenda tu kwa Bwana umwambie, Bwana uniumbie roho mpya, Roho Mtakatifu asiondoke ndani yangu. Yeye anakujaza Roho Mtakatifu. Daudi alijua siri hiyo. Paulo aliifahamu hiyo siri, akasema usizuie kunena. Kwa nini? Kwa lugha. Kwa sababu alikuwa anaelewa mahali pengine akasema mimi ninanena kwa lugha zaidi ya watu wote. Alikuwa amejua hiyo siri ya kunena kwa nini? Kwa lugha. Saa nyingine Paulo huyo anasema hata ninaweza nikaimba kwa akili, pia nikaimba kwa roho. Yaani alijua umuhimu wa Roho Mtakatifu katika maisha yake. Yesu Kristo ndio maana akatuambia msitoke Yerusalemu mpaka mtakapovikwa uwezo utokao juu. Roho Mtakatifu ni msaada mkubwa sana katika maisha yetu. Nimesema kipengele cha 4 na cha mwisho, Roho Mtakatifu hutusaidia sisi kuhubiri Injili au neno la Mungu katika upako na katika nguvu. Katika Matendo, katika Wakorinto wa pili sura ile ya 2 mstari wa 4, Biblia inasema hivi. Tusomee Matendo ya Wakorinto wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 4. Wakorinto wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 4 tafadhali.
Wakorinto wa kwanza
Mlango wa 2 mstari wa 4.
mstari wa 4 nasema, na neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye kushawishi akili za watu, bali kwa dalili za Roho na za nguvu.
Kwa dalili za Roho na za nguvu. Roho Mtakatifu anatusaidia kuhubiri neno la Mungu, kuimba, kusema, kufundisha, kufanya kazi kwa dalili ya nguvu za Roho Mtakatifu. Baada ya Petro kujazwa na Roho Mtakatifu pamoja na wenzake siku ile ya Pentekosti, Roho Mtakatifu anamsaidia Petro, anawahubiri watu kwa dalili ya nguvu ya Roho Mtakatifu. Anaambia wanaume, sasa hivi ni saa za saa 3, hawa watu hawajalewa, isipokuwa hii ni ile habari iliyonenwa na kinywa cha nabii Yoeli ya kwamba siku za mwisho atamimina Roho wake juu yenu. Hawa watu wakasikia Petro akihubiri kwa dalili ya nguvu za Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akawagusa wale watu mioyo yao. Wale jamaa wakasema, tufanyeje mitume? Petro akawaambia, tubuni mpate kusamehewa, alafu na ninyi mtapokea kipawa hichi cha Roho Mtakatifu, maana ahadi hii ni kwa ajili yenu, kwa ajili ya watoto wenu na kwa ajili ya watu wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie. Roho Mtakatifu anatusaidia kuhubiri Injili katika nguvu za Mungu, katika dalili ya Mungu, katika upako wa Mungu, katika mamlaka ya Mungu. Matendo ya Mitume 10:38, Biblia inasema Yesu Kristo akijazwa na Roho Mtakatifu akaenda huko na huko akihubiri habari njema za ufalme wa Mungu na kuponya wagonjwa, ishara na maajabu vikafanyika. Tunamwamini Roho Mtakatifu ambaye anatenda ishara na nini na maajabu. Huyu ndio Mungu tunayemtumikia. Hata hapa anafanya ishara na maajabu. Hata sasa hivi ukiamini, Roho Mtakatifu anakutendea ishara na maajabu. Anabadilisha yasiyowezekana yanawezekana. Ulikuja hapa huwezi, Roho Mtakatifu anakutendea mambo ya ajabu. Hiyo ndio injili ambayo tunahubiri. Hilo ndio neno la Mungu ambalo tunalihubiri. Maana yake lina nguvu na dalili za Roho Mtakatifu. Ukisoma sehemu zote utaona mambo yako namna hii. Tufanyeje sasa ili tumpate Roho Mtakatifu? Tunafanyaje? Jambo la kwanza, lazima uwe na hamu na uwe unataka kumpata Roho Mtakatifu. Lazima mwenyewe uwe na hamu, uwe na kiu, utamani kujazwa na Roho Mtakatifu, utamani kunena kwa lugha.
Walimu wengine wanasema sio wote wanaojazwa na Roho Mtakatifu, haijaandikwa hivyo. Matendo ya Mitume walikuwa 120 na wote wakajazwa na Roho Mtakatifu. Matendo ya Mitume sura ya 4 wakaomba mahali pale, wote wakajazwa na Roho Mtakatifu na mahali pale pakatikiswa. Na wale 12 ambao Petro aliwakuta, Paulo aliwakuta, Matendo ya Mitume sura ya 19, akawauliza, je, mliamini? Je, mlipokea Roho Mtakatifu hata mlipoambiwa? Akasema la, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukufanya nini? Hatukusikia. Akauliza, mlibatizwa kwa ubatizo gani? Wakamwambia wa Yohana. Akawaambia Yohana alibatiza ubatizo wa toba, lakini huyu Yesu ajaye ndiye mwenye ubatizo. Akaweka mikono yao juu yao, wakajazwa na Roho Mtakatifu, wakaanza kutabiri. Kanisa lilizaliwa katika nguvu ya Roho Mtakatifu. Tunamhitaji Roho Mtakatifu tukiwa na hamu, tukiwa na kiu. Mwandishi wa Zaburi anasema kama vile ayala ayaonavyo shauku mito ya maji, ndivyo nafsi yangu inavyoionea kiu. Hamu, hamu mbele za Mungu. Roho Mtakatifu anahitaji uwe na kiu. Roho Mtakatifu anahitaji utamani. Musa anamwambia Mungu, uwepo wako usipokwenda pamoja nasi usituchukue kutoka hapa. Tutakwendaje bila uwepo wako? Muumini ulioko mahali hapa, ndugu yangu ulioko mahali hapa, ili mambo yako yaende vizuri, tunapohitimisha kwa asubuhi kabla ya jioni, unamhitaji Roho Mtakatifu. Unahitaji uache moyo wako wazi, mwambie Roho Mtakatifu, ingia kwangu. Roho Mtakatifu, karibu kwenye maisha yangu. Utaona vile ambavyo Roho Mtakatifu atakavyokuwa anafanya. Wakati mwingine ukinena kwa lugha ni kama unaona akili zinakataa, lakini tumejifunza hapa, wewe unanena mambo ya siri, unajenga imani yako, unafanya imara maisha yako ya kiroho. Roho Mtakatifu atakusaidia. Roho Mtakatifu anafungua njia. Pasipo na njia, Roho Mtakatifu anafungua njia. Petro yule yule muoga alipojazwa na Roho Mtakatifu akabadilika, hakuwa muoga tena, akasimama katikati ya watu akawaambia, ninawahubiria habari za Yesu Kristo. Baba yetu Daudi amelala kaburini na mifupa yake iko hapa, lakini mwanamume Yesu Kristo hakuacha kaburini, amefufuka, yuko hai, na kwa ajili yake ninawahubiria masamaha ya dhambi. Watu 3,000 wakamwamini Yesu Kristo siku ile, wakajazwa na Roho Mtakatifu. Haleluya. Petro hakuwa muoga. Alipokamatwa akaambiwa usihubiri kwa jina hili, akasema hapana, siachi kuhubiri mambo niliyoyaona kwa macho yangu na kuyasikia kwa masikio yangu. Hukumuni ninyi wenyewe. Mama ukijawa na Roho Mtakatifu, msichana ukijawa na Roho Mtakatifu, hakuna mtu atakutania. Awe ni kijana aliyeokoka na asiyeokoka, hata kutania. Akikwambia mimi nimekuzimia, mwambie wewe utafufuka, utafufuka, hujazimia. Kuna aliyenifia akafufuka, huyo ndio natembea pamoja naye. Utayasemaje maneno haya ukiwa na nguvu ya Roho Mtakatifu, ukiwa umemwachia Roho Mtakatifu katika maisha yako? Roho Mtakatifu ndiye msaada wetu. Roho Mtakatifu ndiye msaada wa kanisa. Nina historia ya wazee kule Kigoma, wakina mzee Matete, wazee wa kawaida kabisa, naambiwa waliishia darasa la 5, lakini wazee wale waliamini nguvu ya Roho Mtakatifu, walitikisa maeneo ya kule Kigoma, moto wa Mungu ukawaka. Wazee wale wakiwa na Yesu katika maisha yao, wakiwa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu alivyoshuka kule Tazengwa mwaka 1932, wazee wakaamka, wakaihubiri Injili, wakatembea kote na kote. Huyo ndiye Roho Mtakatifu ambaye ninampenda siku za leo. Roho Mtakatifu aliyejaa kwa kina mzee Harris Kapiga, Roho Mtakatifu aliyejaa kwa kina mzee Andrea Shimba. Wazee hawa hawakutumia vitambaa, hawakutumia maji, hawakutumia nguo, walitumia jina la Yesu Kristo aliye hai. Uamsho mkubwa ukaonekana katika Tanzania. Wazee kama kina mzee Kulola kwa miaka yote walihubiri Injili. Wale wazee hawakutumia chochote, hawakutumia mafuta, walilihubiri jina la Yesu Kristo. Viwete walitembea, mabubu walifunguliwa. Wakina mzee Emmanuel Lazaro walitumia jina la Yesu Kristo. Yesu yule, Roho Mtakatifu yule yuko hapa mchana wa leo. Yuko hapa mchana wa leo, tembea pamoja na wewe. Vijana wale waliokuwa wanasafiri na treni kutoka Kigoma mpaka Dar es Salaam wakiimba na kumhubiri Yesu Kristo, hata siku moja hatujawahi kusikia ajali ya treni imetokea, lakini ilipokatizwa na kuacha, mambo yakawa yanatokea kwa njia isiyokuwa. Roho Mtakatifu anaweza akasaidia hata kulinda mji wetu wa Tanga. Roho Mtakatifu anaweza akasababisha uamsho Tanga ukatokea, watu wakaokoka, nguvu za giza zikakimbia. Roho Mtakatifu akitawala, mambo yanakuwa sawa sawa. Lakini utampataje? Unahitaji uwe na hamu, unahitaji uwe na kiu. Yesu akasimama akatangaza akasema, aliyo na kiu na aje anywe, nitampa maji yale bure, na yale maji yatabubujikia uzima wa milele. Mito ya maji iliyo hai itatoka ndani yako. Ninaona kitu cha ajabu mchana wa leo ndani yako.
Ninaona kitu cha ajabu mchana wa leo ndani yako. Ninaona nguvu ya Roho Mtakatifu isiyo ya kawaida katika maisha yako. Bwana anahitaji akupandishe viwango vingine. Anahitaji ainue maisha yako. Anahitaji ainue familia yako. Anahitaji ainue biashara yako. Anahitaji ainue kazi yako. Anahitaji ainue kiwango chako cha imani. Huyu Roho Mtakatifu ndiyo msaada. Maji yale yalipimwa kwenye viwiko. Maji yale yalipimwa kwenye magoti. Mto ule ulipimwa kwenye kiuno. Mto ule ukawa mto usiovukika wa kuogelea. Mchana wa leo achilia kwenye hilo ziwa, ingia kwenye mto wa kuogelea, mwachie Roho Mtakatifu atembee ili mambo ya ajabu yatendeke katika maisha yako. Simama kwa miguu yako tafadhali. Praise and worship. Mngekuwa mlishakimbia mapema sana mkatupeleka mbele za Mungu aliye hai. Nabii mmoja akamwambia mfalme mmoja, kusanya nguvu maana Washami watakujia mwakani. Kusanya nguvu mchana wa leo. Kusanya nguvu za Roho Mtakatifu. Mwambie Roho Mtakatifu, shuka ndani yangu. Mwambie Roho Mtakatifu, nibadilishe. Mwambie Roho Mtakatifu, ninakuhitaji, na Roho Mtakatifu atafanya hivyo. Wakati tunamwabudu Bwana, wakati tunaenda mbele za Bwana, wewe kama unahitaji ujazo wa maji ya kufurika, ujazo wenye vipengele vinne vilivyosema, unahitaji kuzidisha pale ulipo, unahitaji kwenda mbele. Usingoje kuambiwa kuja, njoo mbele hapa, tutaomba pamoja na wewe katika jina la Yesu Kristo. Roko shakaraba ridamo sakarabo sidibi
Kunishibisha, wa kunitosheleza.
sakamorias
Oh, nina njaa nawe,
roko sakamompaya.
sina mwingine wa kunishibisha.
Haleluya, haleluya. Unapelekwa kwenye viwango vingine leo.
Nina njaa nawe, sina mwingine wa kunishibisha.
Nawe sina ho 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 rikasaka orobosha rirarabasa kabos.
Nina kiu, nina kiu nawe, sina mwingine wa Bwana, nina njaa, nina njaa nawe,
Inua mikono yako, inua mikono yako, tumwabudu Bwana. Kuna ya kawaida mchana wa leo. Inua mikono yako, na uliye uko hapa mbele, inua mikono yako. Roko sorobobo sharaba.
sina mwingine wa kunishibisha.
Wo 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 sokorobosha.
Oh, nina kiu nawe, nina kiu nawe,
Wo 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 saraba sikiru. Ina mwingi
sina mwingine wa kunishibisha.
shibisha.
Oh, nijaze, nijaze, nijaze
Haleluya, haleluya. Kuna upako usio wa kawaida mchana wa leo.
na nguvu zako Bwana, nijaze,
Kuna upako wa nguvu isiyo ya kawaida leo. Roko sakarabo. Yesu, Yesu. Nijaze, nijaze, nijaze. Robo sokorobo. Kuna ujazo, kuna ujazo leo, kuna ujazo.
Na nguvu zako, na nguvu zako Bwana nijaze.
Yes. Hebu twende mbele za Bwana. Mwambie Yesu Kristo, ninaomba Bwana unijaze tena.
Hallelujah. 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 Hallelujah.
Kwa mara nyingine Bwana, ninahitaji ujazo wako. Hebu tamka kwa maneno ya kinywa chako.
Oh, saka.
Bwana kujaze tena kwa mara nyingine.
Rabo saka.
Yesu alete tena mpya kwenye maisha yako.
Korabo sharabos. Korabos.
Kristo alete mpya kwenye maisha yako.
Hallelujah. Hallelujah.
Mwambie Yesu nijaze.
Korabos.
Mwambie Bwana nijaze.
Rokas.
Mwambie Yesu nijaze.
Yes, yes.
Mwambie Yesu nijaze.
Yes, yes.
Nahitaji ujazo wako.
Yes. Ribo.
Nahitaji nguvu yako.
Ribo sakarabo.
Nahitaji ujazo wako.
Ribo sakarabo.
Mwambie Yesu nijaze.
Ribo sakaraba.
Mwambie Yesu nijaze.
Ribo sakaraba.
Mwambie Yesu nijaze.
Korabo sakaba.
Mwambie Yesu nijaze.
Korabo sakaba.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, mwambie Yesu nijaze.
Rika kaka. Ribo babo sakaba.
Nijaze.
Rababo.
Nijaze.
Ribos.
Nijaze.
Ribos.
Roho wako nijaze.
Rikos. Ribos.
Nijaze.
Yes. Yes.
Nijaze.
Yes.
Katika jina la Yesu Kristo.
Yes. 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 Yes.
Rikas.
Chochote kile ambacho nasema Roho Bwana ajae kwako, Roho Bwana ajae kwako, Roho Bwana afurike kwako, Roho Bwana ajae kwako, Roho Bwana afurike kwako, kwa jina la Yesu Kristo.
Yakarabababasaka. Tarabababas. Tarabababas. Yes. Yes, yes, yes. Rababababababa. Roko sakabababa. Torabababos. Torabababos. Rika sakababa.
Pokea, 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 pokea ujazo, pokea ujazo, pokea ujazo, pokea ujazo wa Roho Bwana, wa Roho Bwana, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, ujazo mpya, lugha mpya, kwa jina la Yesu Kristo.
Rabas. Rasaka. Yes, yes, yes. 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 Rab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 a. Tarababababa. Bas. Ripo sakabo. Ripo saka. Ripo saka. Yes, yes, yes. Pokea, pokea. Pokea, pokea. Roko, roko, roko sakabo. Rikas.
Roho Bwana ajae kwako.
Porobos sakaborio.
Nasema Roho Bwana afurike ndani yako.
Porobos. Rika ba ba ba.
Roho Bwana aje kwako sasa.
Rock, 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 rock.
Roho Bwana akupe maisha mapya.
Yes, yes. Yes, yes.
Roho Bwana akupe lugha mpya kwa jina la Yesu Kristo.
Rika sakabo. Rika bos. Yes, yes.
Arabosa tarababa, rabosa tarababa, ribose kederebebe, satarababa, rabose terebebe, ribosa katarababa.
Yes. Korobos sakabo. Rika kasakababa. Indarabababos. Isoko. Yes, yes, yes. Torabos sakabo.
Huyo Roho Bwana, huyo Roho Bwana amiminike ndani yako.
Yes. Yes, yes. Yes.
Roho Bwana amiminike kwenye maisha yako.
Pokea. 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 Hallelujah.
Roho Bwana aseme na moyo wako kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo.
Porobosaka. Riko sakabo. Porobosaka. Roko saka.
Oriba satarabara riko seketerebebebe satarababa.
Yindabo sakababa. Tarababa sakayara. Toriaba sokaya.
Weka mkono wako tu, mkono wako mahali popote unapojisikia udhaifu, weka mkono wako.
Yes. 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 Katika jina la Yesu. Yes.
Tunatabiri afya kwako.
Hallelujah.
Weka tu mkono wako popote.
Katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu Kristo tunaachilia roho wako, roho wako, roho wako, roho wako.
Katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji. Pokea uponyaji. Yes.
Pokea, pokea uponyaji tena, pokea, pokea, pokea uponyaji tena, pokea tena, pokea kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Yes. Torabasakayarabo. Rokosaka. Yes. Yes, yes, yes. Rokos. Rikas. Yes, yes. Yes.
Pokea uponyaji mpya tena, pokea kwa jina la Yesu Kristo, pokea tena kwa jina la Yesu Kristo, pokea kwa jina la Yesu Kristo.
Yes, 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 yes. Riko sakabos. Yes, yes, yes. Roho wa Bwana anatembea. Roko sakabo, sakabo, sakabo.
Shatarabarebebebe kwa jina la Yesu Kristo.
Inarabababo sakabo. Porababa sakaya.
Oh, shatarabaraba.
Porabababa saka.
Kama Bwana sivyo, ujazo wa Bwana, ujazo uje kwako, ujazo
Rika sako sako. Roko sakarabo. Riba saka. Yes, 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 yes. Yes, yes.
kwa jina la Yesu Kristo.
Yes, yes, yes.
Nasema ujazo uje kwako, ujazo uje kwako.
Yes, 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 yes. Pokea, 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 pokea.
Pokea, pokea, pokea.
Yes, funguliwa. Kwa jina la Yesu wa Nazareth. Kwa jina la Yesu wa Nazareth. Kwa jina la Yesu wa Nazareth.
Karabaseterebebebe.
Rika sakaborio.
Nasema upokee ujazo, nasema upokee ujazo, nasema pokea, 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 pokea tena.
Porobabo sakariabo. Rika sakamoko. Rikas. Yes, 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 yes. Yes, yes. Roko sakaba sakabo. Torobos. Torobos. Torobos sakarabos.
Karabaseketerebebebe.
Torobos sakarabos. Torobos sakayarabos.
Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Endelea, upako unatembea. Nguvu ya Bwana inatembea mahali hapa. Nguvu ya Bwana inatembea. Nguvu ya Bwana inatembea.
Endelea kumwambia Bwana, ujazo uje kwako, ujazo uje kwako. Huyo Roho Bwana amiminike ndani yako, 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 ndani yako.
Roko. Yes. Yes. Pokea, pokea. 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 Urakasakayar.
Hiyo, hiyo nguvu ya Bwana ije kwako, ujazo uje kwako, ujazo uje kwako, ujazo uje kwako.
Yes, yes. Yes, yes. Yes, yes. Roko sakamana monte. Rikasakaya. Yes, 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 yes.
Rimeseterebebebe shatarabababa boroboseketerebebe shatarabababa.
Mito ya maji, mito ya maji. Mito ya maji, mito ya maji. Mito ya maji, mito ya maji. Mito ya maji, mito ya maji.
Nasema ije, nasema ije, nasema ije.
Mito ya maji. Mito ya maji, mito ya maji. Mito ya maji, mito ya maji. Mito ya maji, mito ya maji.
Robobobo sotorobobo sotorobobo.
Mito ya maji, mito ya maji. Roko sakaboria.
Nasema ije.
Haleluya, haleluya. Mito ya maji, mito ya maji. Mito ya maji, mito ya maji.
Karabayekerebebe. Nasema power, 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 power.
Mito ya maji, mto wa kuogelea, mto wa kuvuka, mto wa maji, mto wa maji. Roko saka, riba saka, riba saka. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo. Ndio, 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 ndio.
Rakasaka yabo sakabo, riba saka baba, riba. Haya, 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 haya. Moto, moto. Orakasaka yop.
Robo, bo, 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 bo.
Huo ni mto wa maji. Huo ni mto usiovukika, mto usiovukika.
Shakatara ba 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 ba.
Mto usiovukika, maji ya kuogelea.
Nasema hii ije kwako, ije kwako, nguvu ya Bwana ije kwako kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo.
Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Rakabo sakabo ribababa sakayabo. Yes, yes, yes.
Ashatarabari. Orobobobobo.
Hallelujah.
Shataraba.
Uongezeke Yesu, uongezeke sana,
Rika sakabariabo.
mimi nipungue, wewe uongezeke, uongezeke, uongezeke Yesu, uongezeke sana.
Ana.
Mimi Baba nipungue, wewe Bwana, wewe uongezeke, uongezeke, uongezeke Yesu, uongezeke sana.
Mwabudu.
Nipungue, ila wewe uongezeke, uongezeke, uongezeke Yesu,
Uongea Yesu, ongezeke sana.
uongezeke sana. Mimi nipungue, wewe uongezeke.
Tunapoendelea kunena kwa lugha, wote tulioko kwenye ibada hii, kama Roho Mtakatifu ana jambo la kusema, fungua moyo wako, tuambie kile ambacho Roho Mtakatifu anasema. Unaweza ukasikia Roho Mtakatifu ana jambo la kusema, basi unaruhusiwa kusema katika jina la Yesu Kristo. Asante. Kama kuna ujumbe Roho Mtakatifu anataka kuzungumza, tuambie kwa maneno yanayosikika. Sema kile Roho Mtakatifu anataka kusema.
Yafike kwako maombi yangu, yafike kwako
Haleluya.
moyoni
Twasema,
Asante,
twasema,
asante,
twasema asante ewe Mungu wetu.
asante,
Hakuna Mungu
Mungu kama wewe,
hakuna Mungu
Mungu kama wewe, Mungu kama wewe,
hakuna Mungu kama wewe, awe Mungu wetu. Baba yetu na Mungu wetu, asante kwa wema wako, asante kwa fadhili zako Bwana. Tumejifunza faida za Roho Mtakatifu katika maisha yetu Bwana, nao umetuchukua hatua kwa hatua mpaka katika jito, mto usiovukika Bwana. Tushike mikono, utuongoze kwa mwendo unaofaa. Tujijenge kwa kunena kwa lugha, kwa imani iliyo takatifu sana. Utusaidie roho ya ufunuo, utusaidie Bwana, ishara, maajabu na miujiza vifanyike kwa jina la mtumishi wako Yesu Kristo. Utusaidie kukutukuza wewe na kukuinua. Kila kinachofanyika, heshima na utukufu zikurudie wewe Kristo. Asante Bwana, utubariki sote katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen.
Amen.
Amen. Asante sana.